Wastahili Adonai,
You are worthy, Adonai.
wewe ni Mungu.
You are God.
Heshima na adhama nakupa.
Glory and honor I give unto you.
Nilete huo mfuko Paul. Sijui ni wa nani.
I don't know whose bag is it.
Huu ni mfuko wa kawaida.
This is just a normal handbag.
Nataka kuonyesha vile mwili wa Yesu unafanya kazi na damu ya mwana kondoo.
I want to show you how the body and the blood works.
Nisikilize mimi.
Just listen to me.
Vile mwili wa Yesu unafanya kazi na damu ya mwana kondoo.
The way the body and the blood of the Lamb works.
Ni mkate wa kawaida,
This is just a normal bread,
lakini nguvu kunaachiliwa roho.
but a spirit is being released.
Hichi kinawakilisha mwili wa Yesu
This represents the body of Christ and the blood of the Lamb.
na damu ya Kristo Yesu. Nimemtuma amekileta.
I have sent Paul, he has brought the handbag.
Kama vile tunanua biskuti, tunanua maji ya mzabibu hayo,
Just the way we go to the shop and buy a biscuit, just the way we buy the wine, we call it Ribena.
tunaita ribena. Inaweza kunywa na mtu yoyote yule.
Anyone can drink.
Hata wengine wanaweza wakachanganya na pombe,
Even other people can mix it with alcohol, because the alcohol is so bitter, and they drink it and they get drunk and they will never change and they become very bad people.
maana pombe ni kali, na akakunywa na akalewa na asibadilike na akawa mbaya zaidi. Mkate ni ule ule nyumbani, watu wanaununua, wanauza kwa hoteli.
That is the same bread that is at home. People are buying the bread. They are selling it in the hotels.
Mkate ni ule ule, mtu anauchukua, anaachilia roho, anaweka sumu, anatamka chochote kibaya.
The same bread, people take it and they release a spirit and they put poison in it and they speak any bad thing in it.
Wakati mtu anakula, aidha afure tumbo, ama umo na kichwa, ama kansa ya koo, ama shida ya figo, maana imeachiliwa roho.
When a person eats, be it the stomach will go bad, or even they will get a headache, or the throat, the cancer, or maybe a problem with their kidney, because a spirit has been released.
Hichi kibeti ninaachilia roho wa Mungu juu yake, ninakibadilisha kuwa agano, nakibadilisha kuanzia sasa kisiwe cha kawaida, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
So this handbag, I am releasing the spirit of the Lord over it. I am changing it to become a covenant. I am changing it. From now, it will not be a normal handbag. In the mighty name of Jesus, the mighty name of Nazareth.
Kishike.
Touch the handbag.
Nini imetendeka?
What has happened?
Kibeti ni kile kile ameniletea, kwa sababu ndiye ameleta.
That is the same handbag. He has brought it back to me because he's the one who brought it.
Kuja hapa, njoo hapa.
Come.
Ni roho inaachiliwa.
It is a spirit that is being released.
Mchawi hatafuti suitcase ya nguo yako zote, hatafuti suitcase ya nguo zako, anatafuta uzi peke yake.
A witch doctor does not look for a suitcase, for your suitcase of your whole clothes. It does not look for the suitcase you put your clothes. It just looks for the ceiling.
Mchawi hahitaji viatu vyako 10, anahitaji kapisi ka kiatu.
Does not, the witch doctor does not need your shoes. He just needs your pair of shoes.
Anaachilia roho ya magonjwa miguu.
He releases a spirit of sicknesses.
Ukivaa viatu miguu inauma, miguu inawaka moto.
When you put on that shoe, you start having legs pain. You're starting having a problem with your legs.
Ukivaa viatu unasema hai hili imenikataa,
When you put on the shoe, you just say, I don't put on high heels.
hai hili imenikataa, raba zimenikataa.
I cannot wear high heels. I cannot put on rubber shoes.
Shida sio hai hili, ni roho imeachiliwa ambayo inakukataza usifurahie kile umenunua.
The problem is not the it is a spirit that has been released. And it denies that you cannot enjoy what you have bought.
Sika,
Touch.
usiende nacho, maana sijui ni nini kimo ndani. Kibeti cha kawaida, okay, wewe usinielewe.
Just a normal handbag. Maybe you cannot understand me.
Katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Baba, nisaidie baadhi ya vitu umekuja navyo kutoka Mombasa.
Help me, a bag that you came with from Mombasa.
Niletea. Hii ni ya mtumishi wa Mungu ametoka Mombasa.
This is a bag from the servant of the Lord from Mombasa.
Imeletwa na Pastor Kipto.
It has been brought by Pastor Kipto.
Lakini sasa ninaachilia roho ndani Nabadilisha huu mkoba
And right now, I am releasing A spirit I am changing this handbag to become a different handbag.
kuwa tofauti. Sanduku la agano alikujengwa na mbao special, ni ile miti watu wote wanatumia, lakini kwa sanduku la agano kuna roho iliachiliwa ndani, roho wa Mungu wa miungu, roho wa uzima, roho wa vita, roho wa ushindi.
The Ark of the Covenant, it was not built with just firewood. It is the wood that everyone else was using. But by the Ark of the Covenant, there was a spirit that was released. The spirit of the God, the spirit of life, spirit of battle, the spirit of victory.
Mahali wangeweka sanduku la agano, Israeli wangeshinda.
Wherever they will place the Ark of the Israelites would win.
Dhahabu waliotumia kujenga sanduku la agano, hii ni dhahabu zile ambazo watu wote wanatumia.
The gold that they used to build the Ark of the Covenant, these are the gold that everyone else was using, because the Lord told them, bring all the gold, bring the silver, bring the bronze, so that we can build the Ark of the Covenant.
Maana Mungu aliwaambia, leteni dhahabu, leteni fedha, leteni shaba kujenga sanduku la agano. Na akapeana measurement itatoshanaje, na akapeana mchoro itachoro namna gani, na Musa akajenga.
And he gave the measurement, how it's going to look like. And he gave a drawing, how is it going to look like. And Moses built the Ark of the Covenant.
Lakini angalia, limeenda kule kwa Wafilisti, limeiko ndani ya Mungu wao anaitwa Dagoni.
But look at this. I have gone to the Philistines. It is in their God. It is called the God of Dagon.
Dagoni ameanguka, maana Dagoni alikuwa ni mungu wa kuchonga, ambaye ni udongo ama mawe ama miti.
Dagon has come down because Dagon, he was a god that they took. It's for the clay, or maybe from the clay, or maybe from the wood.
Alafu Wafilisti wakaweka roho ya shetani, wakaweka roho ya giza, na sanduku la agano lilibeba Mungu aliye hai, Mungu wa uzima, Mungu anayeongea, Mungu anayetembea, Mungu anayetenda.
And then the Philistines and gave a spirit from the devil. They placed a spirit of darkness, and the Ark of the Covenant carried the Lord with a God of life, a God who speaks, God who ministers, a God who does miracles.
Popote lingekaa vitu vingetendeka.
Wherever it was placed, things will happen.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Ichukue, ndiye ameileta.
Take this hand.
Roho wa uzima nimeiachilia, nimeibadilisha na kuonyesha kile roho anafanya.
I have released the spirit of life. I have released the spirit of life. I have changed it. I am showing you whatever the Holy Spirit does.
Yeye ndiye ameileta,
He's the one who does it.
ndiye ameileta.
He's the one who brought the handbag.
Mbona hakuwa anatetemeka mkono akileta?
Why was he not shivering?
Kuja chea
Chairman, come.
isike iba.
Charge this back.
Nini kinatendeka?
What is happening?
Ametoka Mombasa
They have gone, cheers. He has come from Mombasa.
na umesikia nenda embassy ya Marekani kutafuta visa, na akasema atapitia.
And you card is going at the embassy of America to look for his visa. And he said he will come here.
Nimeanza na kibeti cha mwanamke, na huu ni mkoba wa mwanaume.
I just started with the handbag. And this is a bag from a male person.
Huu ni mkoba wa mwanaume.
This is a male's handbag.
Ni roho inaachiliwa.
A spirit is always released.
Kuja Pastor Fred,
Come, Pastor Fred,
maana mlimpokea,
because you welcomed him.
ubebe.
Carry this bag.
Nini natokea?
What is happening?
Kama unaweza nielewa, kwenye ibada ya leo, roho wa uzima anapoingia kwa mwili wa Yesu, anapoingia kwa damu ya Yesu Kristo, wakati unainywa vitu vinakatika juu yako.
If you can't really understand in today's service, the spirit of life gets into the blood of the Lamb. When it gets into the blood of the Lamb, when you are going to take it, things are going to be broken.
Kuna nia zinaondoka, kuna vitu vitakatika, kuna vitu utabeba.
There are yokes that are going. There are things that are going to be broken. There are things that you're going to carry.
Nini imetokea?
What has happened?
Mchawi hahitaji vitabu vya mwanao vyote, anahitaji karatasi, karatasi peke yake, ama raba,
A witch does not need books of your children anymore. You just need a piece of it, a piece of the paper, or a piece of the rubber, or maybe just a pencil.
ama penseli peke yake, hiyo ndio anahitaji,
That is what the witch needs.
ama sharpener, ama kwa ile penseli
Or a sharpener of your child. Or in that pencil,
ule uchafu amechonga,
the time that they are sharpening, dirtiness that comes when the pencil is sharpened, just one of it,
tule tumiti tumetoka, wakati kamoja peke yake kanaweza mtoa mtoto university.
it can take your child out of the universe.
Ni roho tunaachilia.
That is a spirit we are releasing.
Wakati naongea, roho naiachilia, Huyu ana shida ya figo,
When I am speaking, I am releasing the Spirit. This person has a problem with their kidney, has a problem with their stomach.
huyu anaumwa na tumbo saidi moja, huyu anaumwa na tumbo upande mmoja.
They have a stomach ache on their side.
Wakati utakunywa damu ya Yesu Kristo na kula mwili wa Yesu, uzima ni sehemu yako,
When you are going to take the blood of the Lamb and eating the blood, that portion is your portion.
uzima ni sehemu yako,
Life is your portion.
uzima ni sehemu yako, uzima ni sehemu yako, uzima ni sehemu yako.
Life is your portion. Life is your portion. Life is your portion.
Ni roho inaachiliwa.
There is a spirit which is always released.
Nini imefanya watu wanalala kwa ibada?
What has happened? People are always sleeping during the service.
Ni roho inaachiliwa.
There is a spirit that is being released.
Aidha ukienda mahali, aidha kwa ndoto, unalala kwa ibada na watu wanapiga kelele, lakini kelele ikuzuii kusinzia.
When you go in a place or maybe in a dream, you sleep in a service and people are even shouting, but that shout yelling will not deny you.
Na kwa nyumba mpaka tunaambia watu, nyamaza mtoto alale, nyamaza fulani amelala ataamka, nyamaza baba amelala, nyamaza mama amelala, punguza TV, mgeni amelala.
And in your house, we always telling people, keep quiet for the child to speak, to sleep. Keep quiet, somebody else is sleeping. Keep quiet, our father is sleeping. Be quiet, our mama is sleeping. I reduce the volume of a visitor is asleep.
Lakini kanisani na kelele hii watu wanalala.
But in church, with all the yelling, people are sleeping in church.
Nini kimeachiliwa?
What has been?
Roho.
It is the spirit.
Na hisi nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
I feel the power of the Lord. The mighty name of Jesus.
Wanaweza achilia roho kwa mikono yako.
They can release a spirit in your hand.
Nimekutana na watu, anasema akiingia kwa kabati lazima vyombo vipasuke.
I have met with people. They say when they get into your car, they must break up the two.
Wakati anafungua kabati vyombo vinapasuka,
Anytime they open the cupboard, things are broken in the utensils.
akiosha vyombo vinapasuka.
When they are washing utensils, they are breaking.
Hiyo ni roho ya hasara, roho ya hasara.
That is a spirit of loss. That is a spirit of loss.
Maana kwenye kupasua vyombo kuna chombo kitapasuliwa, kitaleta ugomvi, kitafanya mwingine akasirike, kitaonekana ako careless.
Because when they break the utensils, there is a tool that is going to be broken, that is going to bring quarrels, that will make another person to get angry. It will be seen this person is careless.
Na akiambiwa ako careless atakasirika, atasema yani vyombo ni vya thamani kuliko mimi, wewe huwezi ukapasua.
But when they are told they are careless, they are going to get mad. They will say, the utensils have more value more than me. Can you not break the utensils?
Hapana, ni roho imeachiliwa, roho ya hasara,
No. There is a spirit that has been released. The spirit of loss.
ni roho imeachiliwa.
There is a spirit that has been released.
Nini imetendeka salon?
What has happened?
Salon ya mtu, watu wakiingia wanaumwa na kichwa, wanajikuna.
In a salon, when people go to the salon, they have headache. They scratch themselves.
Roho imeachiliwa kwa mikono.
Our spirit has been released.
Akisonga watu lazima umwa na vichwa.
When they do their hair, they have to have headache.
Kama utaumwa na vichwa, wanatoka mashilingi, wanatoka mashilingi, wanatoka vitu.
If you will not have a headache, they will have wounds. They will have wounds. They will have wounds.
Roho imeachiliwa.
A spirit has been released.
Unasikia kunyoa, unasikia kuhama.
You hear like shaving. You feel like shifting.
Nini imetendeka?
What has happened?
Ukishonea mtu nguo anasema iko smart, watu wanamwambia ako smart, na anasema atakuletea wateja.
When you make a cloth for somebody, they will say it is smart. People tell them they are smart. And they say they're going to bring you customers.
Kuna roho, kuna roho ya uzuri, roho ya uzuri, kufanya vitu vizuri iko kwa mikono yako.
There is a spirit. It's a spirit of goodness. Spirit of goodness. To do things in a good way has been released in your hand.
Nini imetendeka?
What has happened?
Fundi anaharibu haribu nguo mpaka unamuhama.
The tailor is not doing well.
Roho imeachiliwa, maana wameona mafanikio yake ni kwenye kushona.
Spirit has been released. Because they have seen their prosperity is in making clothes.
Akikosea nguo wateja wataenda, lakini kufikia hapo hujawaielewa nini imetokea.
When they make a clothes, the customers are going to, but when you have not understood what has happened.
Ukiendesha gari watu wanasema unaendesha vizuri.
When you drive a car, people are always saying, you drive so well.
Ni roho.
That is a spirit.
Unapita mahali mwingine angepita ajali ingetokea.
You go to a place, an accident will be here.
Ni roho imeachiliwa, roho.
That is a spirit that's been a spirit.
Yesu akasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima.
Jesus said, whoever takes my body and drink of my blood, he has life.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima.
And whoever takes my blood, my body, and drinks of my blood, he has life.
Ni roho inaachiliwa.
That is a spirit that is being released.
Nini imetokea leo?
What has happened today?
Nini imetokea?
What has happened?
We ni makanika, gari inaweza ikasumbua watu, lakini ikifika kwako shida imeisha na watu wamesumbuka.
You had a mechanic. A car cannot do well. But when it gets to your house, the problem is over. And people have really struggled.
Kompyuta imewekwa, hakuna kitu inaleta.
The computer has been plugged. There is nothing that is generators to the ones who are mechanic of make the generator, of the cars.
Generator imesumbua wale ambao ni makanika wa generator, wa magari, Nini imetokea?
What has happened?
Mashini imeshinda wafanyakazi wa kampuni wale mliwauzia, makanika wale ambao ndio hiyo kampuni wameshinda.
A machine that was not, a machine that has not been made to the company that is sold, the mechanics today the company has, they have to make a call to the company that is sold, and your call it is a spirit that is over you, a spirit of prosperity.
Inabidi wanapiga simu kwa kampuni iliyowauzia, unaitwa ni roho iliyo juu yako, roho ya mafanikio. Chochote unafanya lazima kitafanikiwa.
Anything that you do, it must be prospered.
Generator inafanikiwa, gari inafanikiwa.
The car prospers.
Sema amina.
Shout amen.
Sema nguvu ya mwili wa Yesu
Shout the power of the blood of Christ.
na damu ya Yesu Kristo.
The power of the body and the blood of Jesus Christ.
Yohana mlango wa 6 mstari wa 54.
John chapter 6 verse 54.
Nini imetokea?
What has happened?
Nini imetokea?
What has happened?
Hii ni bagi ya kawaida.
This is just a normal bag.
Roho Mtakatifu, roho ya uzima
Holy Spirit, the Spirit of life, it is here.
iko hapa. Hebu njoo hapa Flora.
Flora, come at the front.
Vile unaula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu Kristo,
The way you're going to eat, take the body and drink of the body, blood of Christ.
kuna vitu vinatakana kuondoka hata kabla sijaomba.
There are things that are supposed to go even before I pray.
Maana ina maana uzima ulio ndani ya Kristo, uhai ulio ndani ya Kristo automatically umepatikana ndani yako.
Because it means the life that is in Christ, the life that is in Christ automatically has been found in you.
Hebu ishike. Nini imehappen?
What has happened?
Nini nafanya na shida kushika?
What has happened? That what is hindering her to touch the handbag?
Kuja hapa.
Come.
Kuja hapa Rota. Mwenye top ya black,
With the black top,
koti ya black na dress ya checked ya white.
with the black coat and a check dress.
Tembea haraka.
Be fast.
Vile inatakana wakati unashika kikombe cha damu ya Yesu Kristo.
The way it reads when you touch a cup, when you touch the cup of the Holy Communion and the water,
Yani imagine Wayahudi walikasirika, wakaingiwa na uchungu wakati Yesu anasema mwili wangu ni chakula cha uhai, mwili wangu ni chakula.
the Judah got hungry and they are filled with pain. When Jesus was saying, my body is the life of my body is a food of life.
Wayahudi wakasema tumekuwa tukinyamaza, mara hii hatutanyamaza.
The Judah said, we work very quiet. This time we will not be quiet.
Ati mwili wake ni chakula.
His body is the food.
Huu kijana wa Yusufu ana madharau namna gani?
This child of Joseph is full of
Wayahudi hatukulagi nyama za wanadamu.
the Judas, we do always not eat the flesh of people.
Anasema mwili wake.
He says his body.
Yesu alikuwa anaongea kuhusu roho ya uzima.
Jesus was speaking about the spirit of life.
Yeye ndio roho ya uzima.
This is the spirit of life.
Roho ya uzima.
This is the spirit of life.
Yeye ni roho ya uzima.
It is the spirit of life.
Alikuwa anaongea.
He was speaking about this is the spirit of life.
Yeye ni roho wa uzima. Wale wanamwamini, uzima ni lazima.
People who believe in him, our life is automatically to the one who believes in him.
Wale wanamwamini, maana ni ngumu vile mwili wa Yesu utafanya kazi kama mtu hajaamini.
Because it is very hard how it's going to work if somebody has not believed.
Na huu mwili wa Yesu unawakilisha neno la Mungu, na unawakilisha neno, unawakilisha neno.
And this body of Christ, it represents the body, the word of Christ. It represents the word. It represents the word.
Mwili wa Yesu ni mkate wa uzima.
The body of Christ, it is the bread of life.
Mwili wa Yesu ni mkate wa uhai.
The body of Christ, it is the blood of life.
Na mwili wa Yesu ni neno la uzima.
And the body of Christ, it is the word of life.
Vile unasikia neno, unatakana kuwa mzima.
The way you hearing the word, you are supposed to be alive.
Yesu akasema huu mkate ni mwili wangu.
And Jesus said, this it is my body.
Yaani uhai ulio ndani yake, roho ya uzima itaingia kwa hiyo ngano, itaitoa kuwa ngano ya kawaida.
That the life that is in the spirit of life will get into that wheat. It is going to change it to be a normal wheat.
Hiyo ngano itakuwa uzima, maana inamwakilisha Yesu.
That wheat is going to become life because it's representing Jesus.
Wakati umetumwa na rais ama na governor, hauendagi kuongea kile umepanga.
Anytime you've been sent by the president, or maybe you've been sent by the governor, you don't just go to speak whatever you've planned.
Msemaji wa serikali
And the spokesman of the Government, they always speak whatever the president spoke.
anaongea kile rais amesema. Msemaji wa governor, msemaji wa mbunge, huwa anaongea kile amepewa.
The spokesman of the governor, the spokesman of an MP, they always speak whatever they've been given.
Anaandikiwa speech, anapewa maneno ataongea.
Their speech is written down, and they are given words that they are going to speak.
Huu mkate umepewa roho.
This bread, it has been given life.
Hii ngano ya kawaida, ngano ya kawaida imepewa roho ya utajiri, imepewa roho ya kupigana na wachawi, imepewa roho ya kuondoa kansa, kuondoa HIV, kuondoa kansa.
This is just a normal wheat. This is just a normal wheat. It has been given a spirit, a spirit of life, a spirit to fight with the witch doctor. It has been given a spirit to take away HIV, take away cancer.
Hebu shika mkoba wa kawaida.
This is just a normal bag.
Nini namtetemesha?
What is making her shiver?
Nini?
What is that?
Nini?
What is making her shiver?
Mbona ashindwe?
Why is she not touching the
Mara ngapi tumeona watu wa mazingaombwe?
How many times have we seen people who bewitch?
Wa mazingaombwe.
People who bewitch circus. The people who do circus.
Mazingaombwe ni wale watu unakuta ya kwamba anakusanya watoto na watu wazima,
These are people that you always find. They collect the elderly men and the young children, and they tear off the magazine, and they make a watch.
anakatakata magazeti, anatengeneza saa, anakatakata magazeti, anatengeneza biskuti.
They tear off magazines and they make a biscuit.
Ushaona watu hao?
Have you ever seen people like those?
Ushakutana na wao?
Have you ever met people like those?
Anameza wembe.
They swallow a razor blade.
Yule mtu hamezi.
This person does not swallow it.
Hakuna wembe anameza.
There is no razor blade that they swallow.
Roho iliyo ndani yake imekufunika macho.
The spirit that is in them, it has blinded your eyes.
Ni mambo ya kiroho.
These are spiritual things.
Vitu vile wembe inapita juu, unaona na meza.
The way the razor blade goes, you see them swallow.
Roho aliyobeba ndio inakufunika macho usione kile kinatendeka.
The spirit that they've carried, that is what is blinding your eyes, that you don't know what is happening.
Ni mambo ya kiroho.
These are spiritual things.
Unaona ati mtu anazaa mayai.
You see, a person lays an egg.
Hakuna mayai unazaa, ni roho.
There is no egg that is a spirit.
Kwa sababu mambo ya kiroho, shetani yeye, na kwa sababu amejitoa mohanga, amezama kutumikia shetani, lazima afanye vitu vya ajabu vile watu mtapenda, mumletee pesa, na kwa njia hiyo anamtumikia shetani.
Because the spiritual thing, the enemy is just doing the same. And because he has surrendered himself, he has gone deeper to serve the enemy. Then he must do things that are not normal, things that you're going to love, that you give them money. And in that way, they are serving the enemy.
Kuna wale watatamani wafanye kama yeye.
There are people who love do just the way they are doing.
Shetani ameongeza wanachama.
The enemy has got when people are getting healed, when people are getting saved, heavens is gaining people.
Wakati watu wanapona, wakati watu wanaokoka, mbingu inaongeza wana. Wakati watu wanakombolewa, Mungu anaongeza wana wa ufalme wa Mungu.
People are being delivered. The Lord is gaining over the kingdom of the Lord.
Wakati matasa wanazaa, injili inapenya.
When the pastor when the gospel is being preached,
Sema amina.
shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Ninaituma hii bagi
I am sending this bag by the grace of the Spirit of life.
kwa neema ya Mungu. Roho wa uzima akuruhusu kuirudisha kwa mwenyewe ukiwa umeishikilia.
He may allow you to take it to the owner while you have hold it.
Shika. Nini inatendeka?
What is happening?
Roho wa uzima amruhusu aipeleke.
The Spirit of life may allow him to take the bag.
Wakati roho uzima ako ndani yako, kuna mahali hawezi ruhusu uingizwe.
When the Spirit of life is in you, there are things he cannot allow you to get.
Kuna vitu hawezi ruhusu ufanyiwe mpaka akubali.
There are things he cannot allow for you to be done until he and the Spirit of life, he cannot allow witch doctor cannot allow a doctor to finish your life.
Na roho wa uzima hawezi ruhusu waganga wakakuua. Hawezi ruhusu mchawi amalize maisha yako. Hawezi.
He can never allow the Spirit of life.
Roho wa uzima hawezi ruhusu umeokoka unaishi omba omba.
He cannot allow you and you living a begging life.
Hapana, haiwezekani Bwana.
No, it is impossible.
Nimekataa.
I have denied it.
Nimekataa.
I have denied it.
Kila mwana madhabahu haya natangaza uwe tajiri.
Son of this altar, I declare you be rich.
Natangaza uwe tajiri.
I declare riches I declare you become rich.
Natangaza uwe tajiri. Natangaza uwe tajiri.
I declare you become rich.
Uwe tajiri wewe.
You become a rich person.
Hebu turudi pale tulikuwa kwanza.
Let us go to the scriptures that we were.
Ndio nirudi hapo 35.
And then I'll come back to verse 35.
Nimeanza kuhubiri.
I've already started preaching.
na kuonyesha.
I am showing you.
Ningetumia kitambara changu
If I would use my handkerchief, you will say maybe I took it to the witch doctor.
mungesema kilienda kwa mganga, lakini nimetumia vitu vya watu.
But I have used things from other people.
Ningetumia kitambara changu mungesema kina madawa.
If I would use my handkerchief, you will say it has charms.
Maana Yesu alipotoa mapepo walimwambia anatoa mapepo maana ni mkuu wa mapepo.
Because when Jesus casted out demons, when they saw he was casting out demons, because he was a prince of the demons, and he told them, if I am casting out demons from by the hand of the Lord, how much more your children?
Akawaambia hivi, kama mimi natoa mapepo kwa kidole cha Mungu, je, watoto wenu watatoa kwa jina la nani?
How are they going to cast the demons?
Watoto wenu watatoa kwa nguvu ya nani kama mnaniita Beelzebuli?
Your children, how are the which power are they going to use? If you're calling me Beelzebub, he said, I will not condemn you, but your children are going to condemn you.
Akasema mimi siwashtaki, lakini watoto wenu watawashtaki. Maana alijua kwa jina lake watoto wao watatoa mashetani.
Because in you, by his name, their children are going to cast out demons.
Kwa jina lake.
By his name, we are seeing Paul in his a witch doctor becomes blind.
Tunaona Paulo anaamuru mganga na kuwa kipofu. Maana Yesu alisema watoto wenu ndio watawashtaki.
Because Jesus said, their children that is going to condemn you.
Sasa angalia Paulo, kwa jina la Yesu aliambiwa anatoa mapepo kwa mkuu wa mapepo.
Look at Paul here. By the name of Jesus, he, the one who was told he was casting out demons by the king of the demons.
Sasa angalia Paulo ameinuliwa wakati Kristo amekufa na ameshaenda, ndio Paulo anainuliwa.
Now look at Paul. He has been uplifted while Christ has died, and he has already gone. That is where Paul is being uplifted.
Na kwa kidole sasa anasema we uwe kipofu usione jua, na anakuwa kipofu asione jua.
And by the hand is you be a blind. May you not see the sun. And the person becomes blind, and he does not see the sun.
Nini imetendeka?
What has happened?
Yesu alisema.
Jesus said.
Yesu alisema.
Jesus said it.
Asema leo
I am saying today, by the body of Christ and the blood of the Lamb, your business is going to your business is going to your business is going to your marriage is going your ministry is going to your vision is going to be alive.
kwa mwili wa Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo, biashara siwe hai. Biashara siwe hai. Biashara siwe hai. Ndoa siwe hai. Huduma siwe hai. Maono yawe hai. Uchumba uwe hai.
Your finance is going to be alive.
Wanatangaza uhai ndani ya watu.
I am declaring life to the life of people.
Akasema
He says,
Yohana 6:54,
John chapter 6 verse 54,
aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wake na kuinywa damu yake ana uzima, naye atamfufua siku ya mwisho.
whoever who takes his body and to drink of his blood, he has life, and is going to resurrect them at the end time.
Siku ya mwisho iko mara mbili.
During the end time, it is in two portions.
Kuna siku ya mwisho ya kiyama ambaye Kristo atafufua watakatifu na wateule, ambaye watakatifu na wateule wataketi na yeye kwenye kiti cha enzi.
There is a day of the end season that Jesus Christ is going to bring to the holy ones and the chosen ones. To the holy ones and to the chosen ones. They will be seated with him in the seat of throne.
Lakini kuna siku ya mwisho kwa chochote umepitia kibaya kinakuwa na mwisho.
But there is the last day. Anything that you have gone through, it has the end of it.
Hata kama ni fundi, leo nitajaribu, nikishindwa na achana nayo.
Even if you are day, I will try. If I will not, I will leave it.
Ama uongo?
Is it the truth?
Nimeapply, nimetumana barua za kutosha, hii ni ya mwisho.
I have applied. I have done so many applications. This is the last application.
Isipojibiwa nimeachana mambo ya kuapply kazi.
If you will not be answered to, I will not apply anymore.
Siku ya mwisho, wakati amekata tamaa, Mungu analeta majibu, anaambiwa unaitwa kwa interview.
The last day, any time that you've lost hope, that is when the Lord gives answers. And is told they'll call for an interview.
Siku ya mwisho, wakati daktari wamesema hautazaa, mwaka unafuata wanakuona na mimba.
The last day, the doctors have said, you will not give birth. At the year that is coming, they will see you in pregnancy.
Siku ya mwisho ya kesi, wakati judgment inatolewa, ilionekana pale mwanzo vile kesi inaenda, huyo hatafaulu.
The day of the case, judgment is being ruled. It was seen before the way the case was being taken. This person will not succeed.
Lakini siku ya mwisho judgment inatoka tofauti ya kwamba kesi umeshinda.
But the last day, the judgment is ruled differently, that the case has been dismissed.
Akasema nitamfufua.
And they say, I'm going to bring them back to life.
Kuna nguvu ndani ya mwili wa Kristo.
There is the power in the blood of Christ.
Kuna nguvu.
There is power.
Number 1, tumeona kwa mwili wa Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo tunapata uzima wa milele.
Number one, we have seen in the body of Christ and in the blood of the Lamb, we are getting life, eternal life.
Unapata uzima wa milele.
You get life. You get eternal life.
Uzima wa milele.
Eternal life.
Kwenye uzima wa milele ni uzima usio na kikomo.
In the life, eternal life, That is life that does not have mention.
Kuna uzima wa milele wa mbinguni
There is eternal life in heaven,
na kuna uzima wa milele wa chochote unachofanya lazima kidumu.
and there is the life of anything that you are doing. It must be there.
Madamu unaishi wewe hakitakatika.
Just so long as you are living, it will not be broken.
Madamu unaishi wewe hakitapungua.
So long as you are living, it will not reduce.
Madamu unaishi wewe hakitaondolewa.
So long as you are living, it will not be taken away.
Madamu unaishi wewe hakitaondoka, maana ni cha milele.
So long as you are living, it will not be taken away from you, because it is for eternity.
Pesa yako ni ya milele, amani yako ni ya milele.
Your the man is for eternity. You have is eternally.
Sema Bwana Yesu,
Declare, Lord Jesus, in the name of Jesus,
kwa jina la Yesu nachukua milele.
I am taking the prayer today.
Mfalme wa mbinguni,
Prince of Peace,
Roho wa uzima amruhusu kurudisha bagi ya mwenyewe
the Spirit of Life, be allowed to take this back to the owner.
mahali ameitoa.
Wherever they have taken, they've took the handbag.
Yule yule mwenye alileta akashindwa kuibeba tena.
The one who brought the handbag is the one carrying it now.
Na hivyo ndivyo Roho uzima atafanya leo.
That is how the Lord is going to work.
Wanajua vile unakaa, wanajua mahali unaishi.
They know how you live. They know where you stay.
Roho wa uzima alazimishe vitu kuwa uzima ndani ya maisha yako.
The Spirit of Life is going to force life in your life.
Natangaza ya kwamba alazimishe chochote kimekufa lazima kiwe hai.
I speak now. It's going to force anything that it must be alive.
Sema amina.
Shout amen.
Aulaye mwili wangu lazima ule.
Whoever takes my body, you must take the body.
Kwenye vitambara vya Paulo
In the handkerchiefs of Paul,
watu hawakukula vitambaa,
people did not eat the handkerchiefs.
hawakukula vitambaa,
People did not take the handkerchiefs.
hawakukula vitambaa na rudia, hawakutafuna vitambaa, walikuwa wanagusa.
They did not eat the handkerchiefs. I repeat again. They did not chew the handkerchiefs. They were just touching the handkerchief.
Bora tumewekea mgonjwa amepona.
Just so long you just put it on the sick, they are healed.
Kwa nini?
Why?
Vilikuwa na roho wa uzima aliyekuwa ndani ya Paulo, mwenye Paulo amepewa na Yesu.
It has the spirit of life. The spirit of life that was in Paul. That is the spirit that Paul was given to Jesus.
Na kwa sababu Paulo alikuwa ni mfungwa, Mungu akamrahisishia kazi, maana anahitajika ahudumie watu wa Mungu, aombee wagonjwa, ahubiri injili akiwa gerezani, watu wapokee deliverance akiwa gerezani.
And because Paul was a prisoner, the Lord made things easy for him because he was needed to minister to the children of God, to pray to the sick, to preach the gospel while he was in prison, people to receive deliverance while he was still in prison.
Na kile kitatumika ni vitambara,
And whatever that was going to be used were the handkerchiefs.
ni vitambara.
Were the handkerchiefs.
Nini kimefanya watu wanapona?
What has happened for people to get the spirit of life?
Roho wa uzima. Wakati wa Yesu
During the time of Jesus, he walked on the water.
alitembea juu ya maji. Kwa nini?
Why?
Roho wa uzima, roho wa uumbaji.
The spirit of life, the spirit of creation.
Maana maandiko yanasemaje?
Because the scripture says, when Jesus was creating the world, when God was creating the earth, Jesus was there.
Mungu akiumba dunia, Mungu akiumba dunia, Yesu alikuweko. Wakati Mungu anaumba dunia, walikuwa na Yesu.
And when Jesus was creating the world, they were together with Jesus.
Yesu alikuwa ni Mungu mwenyewe, lakini Mungu wa huruma akaruhusu Yesu mwana wa Mungu, Yesu ambaye ni Mungu tena, ashuke chini kiwango cha mwanadamu na ashuke zaidi kupita mwanadamu, ili mwanadamu mwenye ameumba kwa sura yake amrudishe kwa mara nyingine, amrudie Mungu tena.
Jesus was God himself. But the God of mercy, he allowed that Jesus, Son of God, Jesus who's the Lord God, that he may come down in as a human form, and he comes more. He humbles himself more so that the human being created in his own form will restore him back again, will come back to God again.
Mwanadamu asipotee,
A human being may not be lost, that he may not get lost.
asipotee. Yesu akashuka kana kwamba hana uwezo, kana kwamba hana nguvu, lakini kwenye matendo yake tunaiona nguvu ya uumbaji.
And Jesus went down just as if he would not have power, just as if he does not have power. But in his doing, we have seen the power of creation.
Angalia bahari, anafika kwa bahari, bahari inageuzwa inakuwa nchi kavu, inakuwa barabara, anatembea.
Look at the sea. He gets into the sea. The sea is changed. It becomes a dry land. It becomes a road. And then he walks.
Nini nafanya kazi?
What is working?
Roho ya uumbaji.
The spirit of life and creation.
Ndani ya Kristo kulikuwa na roho ya uumbaji, kulikuwa na roho ya uzima, kulikuwa na roho ya msamaha, Kulikuwa na roho ya upatanisho, kulikuwa na roho ya uregesho.
In the life of Jesus, there was the spirit of creation. There was the spirit of creation. There was the spirit Of mercy. There was the spirit of reconciliation. There was the spirit of restoration.
Yesu anafika kwa bahari yenye Waisraeli wakitoka Misri walihitaji muujiza, maji yaondoke, wapite kwa maji.
Jesus gets into the sea that the Israelites, when they come out of Egypt, they needed a miracle for the water to be parted so that they may pass.
Lakini Yesu mwana wa Mungu mwenye roho ya uzima, ana roho ya uumbaji, anafika baharini, haulizi boti, hapana, hapana, haulizi meli, meli imeenda, mashua imeenda.
But Jesus, Son of God, the one who has the spirit of life, he has the spirit of creation. He gets into the sea. He does not ask for a boat. No, no. He does not ask for the ship. He does not ask for the ship. And the boat has gone.
Kila anahitaji ni kuvuka ng'ambo ya pili.
Whatever he needed is just to cross the other side.
Anatembea kwa maji kana kwamba kwa nchi kavu.
And Jesus walks on water. It is as if he's in the dry land.
Nini imetokea?
What has happened?
Roho wa uzima ndiye roho wa uumbaji.
The spirit of life. That is the spirit of creation.
Anaumba ardhi, anageuza maji yanakuwa nchi kavu, anageuza maji yanakuwa barabara.
He is creating the earth. He changes water and becomes a dry land. He turns the water, it becomes a road for people.
Anatembea
He just walks on water.
juu ya maji.
He walks on water.
Petero anamuona,
Peter seeing Jesus and he's telling me, Lord, allow me that I may come.
anamwambia Bwana, niruhusu nije. Akamwambia njoo.
And he told him, come.
Maandiko yanasema wakati Petero alianza kukuja, akaona mawimbi, akaogopa, akasahau aliyemruhusu njoo ndiye aliyeumba mawimbi, aliyemruhusu njoo ndiye aliumba upepo, aliyemruhusu njoo ndiye aliumba bahari.
The scripture was the scripture saying, while Peter started going towards Jesus, he saw the cloud and he was frightened and he forgot the one who allowed him to come is the one who created the cloud. The one who allowed him to come is the one who created the water. The one who allowed him to come is the one who created the sea.
Akaingia mashaka, akaanza kuzama, akasema Bwana, nazama, niokoe.
And then he got frightened and he started singing. He said, Lord, I am drowning. Save me.
Akamwambia mwenye imani hapa, mbona uliogopa?
And he told him, why were you afraid?
Mbona uliona upepo?
Why did you see the cloud?
Mbona uliogopa?
Why were you frightened?
Kwa sababu ya mawimbi.
It is because of the clouds.
Akamshika mkono, akamuinua juu.
And he holds Peter's hand and he got him up.
Biblia haijaniambia Yesu alimbeba mgongoni.
The scripture has not told me that Jesus carried him on the back.
Hapana.
No.
Biblia haijaniambia Yesu alimpandisha kwa boti.
The scripture has not told me that Jesus took him in a boat.
Alimshika akamuinua.
He just held his hand and he held up.
Yale yale maji alizama, anainuliwa tena, anasimama tena.
And the water that he was drowning, he was uplifted again and he's standing again.
Mwili wa Yesu pale pale ulikwama, utakuinulia hapo tena, hapo hapo utakuinua tena.
The body of Christ, where you are standing, the Lord is going to uplift you from there. That place is going to be uplifted.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu shika mkono wa mtu, mwambie pale pale umekwama,
Hold somebody's hand. Tell them where you are stagnant.
hapo hapo umekwama, roho wa uzima atakuinua tena, anakupa uzima tena, anakupa baraka tena, anakupa amani tena.
Where you are stagnant, the spirit of life is going to uplift you again. It's going to give you life again. It's going to give you blessing. It's going to give you peace.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Alimshika mkono akamuinua.
He held his hands and then he uplifted him.
Yale yale maji alizama yaligeuka.
The same water that Peter was drowning, it was changed.
Na chochote mwanadamu anafahamu tunachokitupa ndani ya maji huwa akirudi juu kinaenda chini.
And anything that a human being understands, whatever, anything you throw in water, it does not always comes up. It always floats.
Lakini roho wa uzima ndiye roho wa uumbaji, ndiye roho wa uumbaji.
But the spirit of life, that is the spirit of creation. That is the spirit of creation.
Mungu akiumba dunia
When Jesus was creating the world, they created together with Jesus.
waliumba na Yesu. Lakini wakati wa Musa, Musa alihitaji kuwa na kitu ambacho Yesu, ambacho Mungu atatumia.
But during the time of Moses, Moses just needed to have something that Jesus was going to use.
Akaulizwa, Mungu akamuuliza Moses, una nini mkononi?
And he was asked, the Lord asked Moses, what do you have on your hand?
Akamwambia fimbo.
And he told a rod, I just take your rod and he struck the rod.
Inyoshe bahari. Akanyosha fimbo. Kitabu cha Zaburi
In the book of Psalms, Psalm 77, as from verse 16, it is telling us this: the water, it saw the Lord and it got frightened.
77:16 inatuambia hivi: yale maji yalimuona Mungu yakaogopa. Musa anaambiwa nyosha fimbo, lakini mwenye kugawanya maji sio Musa, ni Mungu anagawanya maji.
Moses was told to stretch the rod, but the one who divided, it is not Moses. It was the Lord parting the sea.
Lakini anagawanya maji anatumia Musa na fimbo ya Musa.
But he's parting the sea. He is using Moses and the rod of Moses.
Inamaanisha nini?
What does it mean?
Kile uko nacho, roho wa uzima akiingia ndani yake anaweza kukitumia kikabadilisha maisha yako.
Whatever that you have, the spirit of life gets into it, he will use it, change your life.
Anaweza tumia akainua maisha yako tena.
He can use it. It is going to uplift your life again.
Sema amina.
Shout amen.
Zaburi 77:16.
The book of Psalm 77 verse 16.
E Mungu, yale maji yalikuona Yale maji yalikuona yakaogopa. Vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Ya kizungu.
The Bible says in the book of Psalm 77 verse 16, the waters saw you, God. The waters saw you and were frightened. The very depths were conserved.
Umbo wako hata akuwe mkali namna gani, umbo wako ni mkali,
Even if your dog is very feared, if your dog is a feared dog,
analala chini.
he begs and they sleep.
Umbo wako ni mkali, umbo anatisha majirani mpaka majambazi wanaogopa.
Your dog is a feared dog. And the dog is very feared. Even the robbers, they are fearing a dog.
We!
They just begs.
Hata mwingine ukimtolea macho tu anajua umekasirika.
Even when you stare at them, they know you are angry.
Ona wale umbo wametrainiwa.
The dogs have been trained.
Juzi niliona wengine wako kwa parade.
Just the other day, I saw 6 dogs are in a parade.
Umbwa sita wanafanywa kwa parade. Wanainua mkono, wanateremsha, wanashuka, umbwa.
They are saluting, they are bowing. A dog.
Umbwa.
A dog.
Ni umbwa hajajitrain, ametrainiwa na mwanadamu, ambaye mwanadamu ametrainiwa na Mungu.
It's not the dog that has trained themselves. They have been trained by a human being, and that human being has been trained by the Lord.
Maana mwanadamu ameumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu.
Because the human being has been created in the form and form and likeness of God.
Kile mwanadamu anafanya ni sehemu ya roho wa uumbaji ambaye Mungu ameachilia ndani ya mwanadamu, roho wa uzima.
Whatever the human being does, it is the same as the creation that the Lord has in the life of a human being, the spirit of life.
Mungu akamwambiaje Musa?
And then what did the Lord tell Moses?
Utakuwa Mungu kwa Haruni, Haruni atakuwa nabii.
You will be a God to Aaron, and Aaron is going to be a prophet.
Sema amina.
Shout amen.
Umbo wako mkali, we
You are fearless dog. They bark and they start winging their tail.
anaanza kutingisha mkia, anakubembeleza, anakuja. Umbo anabembeleza kama mtu hivi, yani anajigonga miguu yako, anapinduka pande, anakubembeleza.
They come to you. That is how the Lord takes care of a person. They just take care of you.
Asante sana. Umbo mkali anatisha watu.
A very fearless dog. It makes people to suffer.
Sikia, kila mapepo wasiokutii watatii roho wa uzima, watatii roho wa uzima, watatii damu ya mwana-kondoo.
Every demon that does not, they are going to speak the spirit. They are going to obey the spirit. They are going to spill the blood of the Lamb.
Sema amina.
Shout amen.
Umbo anatii na anafanya kile ameambiwa.
A dog obeys and they do it. Whatever they're being told.
Maji yanaona Mungu, Israeli wanaona bahari, Musa anaona bahari,
The water sees the Lord. The Israelites are seeing the Red Sea, and Moses is seeing the sea.
Wamisri wanajua kwa akili yao kuna bahari ya Shamu watapita, lakini maji yanamuona Mungu.
The Egyptians know in their mind there is the Red Sea that will not cross. But the water, they are seeing the Lord.
Ina maana yalimuona Mungu ndani ya nani?
It means that they saw God in the life of Moses.
Ya Moses. Wakati Musa ananyosha fimbo, maji hayaoni fimbo, yanaona Mungu wa Musa, yanaona Mungu wa fimbo ya Musa, Mungu wa fimbo ya Haruni.
While Moses was stretching his rod, the waters could not see the rod. See the Lord of Moses. The waters were seeing the Lord of Moses, the Lord of the rod of Moses.
Natangaza leo roho wa uzima, mahali utapitia wataona fire, wataona fire, wataona fire.
I am declaring the spirit of life. Wherever you're going to pass, you're going to see fire. They will see fire. They will see fire.
Popote utapitia, popote utaingia, wataona fire.
Anywhere you're going to pass, anywhere you're going to go, they will see fire.
Sema power.
Shout power.
Musa ananyosha fimbo, fanya hivi.
Moses was stretching his rod.
Ukiangalia mbele una Apostle Murwa,
When you look at the front, you see Apostle Murwa.
lakini kwenye ulimwengu wa roho mashetani na magonjwa hawaoni Apostle Murwa, wanamuona Yesu aliye ndani ya Apostle Murwa.
But in the realms of the spirit, the demons and all the sicknesses, they are not seeing Apostle Murwa. They are seeing Jesus, the one who is in Apostle Murwa.
Wanaona anointing, wanaona fresh anointing, wanaona mafuta mabichi, wanaona Mungu wa Murwa.
They are seeing the anointing. They are seeing the fresh anointing. They are seeing the fresh anointing. They are seeing the Lord of Murwa.
Sema amina.
Shout amen.
Nini imetendeka?
What has happened?
Miaka 38, 39, mtu anazaa, ni roho iliachiliwa,
For 39 years, for 39 years, a person gives birth. That is a spirit that was released.
roho ya kuumba watoto iliachiliwa kwa tumbo na ikaumba.
A spirit of creating children was released in the belly, and it created a baby.
Miaka 39 amefika menopause.
For 39 years, she has gotten to menopause.
Roho wa uzima ndiye roho wa uumbaji, akaumba mtoto
The spirit of life, that is the spirit of creation. He created a child.
anaitwa Precious.
He's called Precious.
Roho wa uzima, naomba aumbe kile unataka leo.
The spirit of life. I am praying that you create whatever that you need.
Ndio maana nasema hivi,
That's why I say this.
mimi nina imani
I have faith.
ni baadhi ya wahubiri waliobarikiwa
I am among the preachers who are blessed in the whole world and in this Kenya.
Kenya hii na ulimwengu mzima, wale ambao ni mabaki ya Mungu waliobarikiwa na Mungu, mimi ni miongoni mwao.
The preachers that are remnants of the Lord, that are blessed by the Lord. I am among the preachers.
Hata kama sasa sina hata baiskeli, naziona private jet mbele yangu.
Even if right now I do not have a bicycle, I see the private jets ahead of me.
Hata kama sasa sina wheelbarrow, ninaona matrela, ninaona mabasi, ninaona chopa.
Even if right now I don't have a wheelbarrow, I see trailers ahead of me. I am seeing buses. I see choppers.
Hata kama kwa sasa sina ploti ya 10 by 10, naona maheka ya mashamba, maheka ya mashamba.
Even if for now don't have a plot of 10 by 10, I see acres, acres of land, acres of land.
Unahitaji nini? Nitakusikiliza. Inaweza kuwa mkutano mzima huu ni wewe nimetuma kuongea na wewe. Niambie hata bila kushika mkono. Nini imekutoa pale katikati ya mahubiri? Ongea tu.
Pastor, mimi wakati nilikuja hapa niliamka nikatoa shilingi 500 peke yake. Kuna kesi yangu imekaa miaka 5 ya wakati niliumia, nilikanyagwa na gari
Uligongwa na gari, kesi imekaa 5 years.
You are knocked by a car and
5 years. Alafu nilitoa tu shilingi 500 nikakuja hapa.
Ulitoa kama sadaka.
Nilitoa wakati watu wa fungu la kumi wanatoa.
Watu wanatoa fungu la 10, ukatoa 500.
you gave out 500.
Nikatoa 500. Lakini ndani yangu nilikuwa natoa kwa ajili ya hiyo kesi.
Kwa ajili ya kesi.
Lakini ukaniambia, ukaniita, ukaniambia kijana, unajua wewe ni tajiri. Ilikuwa Wednesday, nilipata tu simu kwa roho wangu akaniambia kuja hii ni Friday nakutaka kwa ofisi. Nilipoenda
Ulipigiwa simu na wakina nani?
na roya wangu
Lawyer. Lawyer wako.
The lawyer called him
akaniambia na mwenye anakona
Ambako na kesi yako. Friday this week ama last week?
hii wiki.
on Friday this week.
Wiki.
On Friday this week,
Akaniambia kuja na kutaka kwa ofisi.
he was told to come to the office.
Akaniambia kesi yako by the way ilikuwa imeenda through, lakini direct line walikuwa hawataki kulipa juu walikuwa wamesema imesambaratika.
Wataki kukulipa, wanasema kesi imesambaratisha,
They did not want to pay.
Yaani hiyo kampuni yao imesambaratika sasa.
usilipwe. Kampuni ambao wanafaa kukulipa, kampuni imeisha.
The company that was supposed to pay him has scattered.
Imeisha. Sasa mimi nikasema ile wakati nilitoa tu hiyo 500, hiyo Friday niliambiwa kesi yako ilifanywa ilipwe cheki mara mbili.
So
Cheki ya kwanza ikatoka, nilipewa shilingi 300,000.
Cheki ya kwanza ukapewa 300,000
the first
300,000.
last week.
check was given 300,000.
Hii wiki
Wiki hii Friday,
This on Friday.
Friday hii.
cheki ya pili
Cheki ya pili wakaniambia ikitoka tutakujulisha, na ilikuwa, by the way, ilitoka ya 880,000.
And the second check,
800,000, 880,000.
800. Sasa wakasema ikigawanywa mimi nitapata 497,000.
830,000.
Alafu ingine ya lawyer.
Ya Roya atachukua ingine.
Iji multiply pesa yako, iji multiply, iji multiply, iji multiply, iji multiply.
Let your money multiply, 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 multiply.
Wakati tu uliniambia ni tajiri, mimi
The time
Nilivyosema tu wewe ni tajiri,
nilitoka hapa niliambia pastor wangu nataka kununua motorbike.
unataka kununua pikipiki.
he wants to buy a motorbike.
Yeah.
Nilivyosema tu wewe ni tajiri, wasema unataka kununua pikipiki.
Sasa hiyo week nilienda nikamwambia ninunulie, lakini mimi nilienda nikatumana nini nikanunuliwa motorbike nyumbani.
This
Nyumbani, si ya hii pesa sasa.
Si ya hii pesa, nyumbani.
Nyumbani ukanunuliwa pikipiki
home.
Na hii Monday tukienda kutengeneza account bado kutupitia pesa
ya accident.
ya kasi yangu, nasafiri kesho Monday tena naenda kununua piki ingine.
Hallelujah!
Wangapi walikuwa nikimnenea hapa? Wangapi wanakumbuka hiyo Sunday?
How many people remember the Sunday I was speaking about him?
Unakumbuka hapa nikimwambia ni tajiri?
Do you remember that Sunday? I was telling him he's a rich person.
Nini kilifanywa? Sikumpa pesa, niliachia roho, roho ya utajiri, roho wa neema ya utajiri ndio niliachilia,
What happened that I did not give him? I released the spirit, a spirit of prosperity, spirit of grace of prosperity. That is what I released.
ikaanza kuattract pesa, ikaanza kuattract pikipiki, Huyu ameleta pikipiki, amesema kesho anasafiri, ananunua pikipiki ya ngapi?
And it started attracting money. It started Constructing the motorbike. This person has brought a motorbike. They have said tomorrow he's traveling. He's going to buy a second motorbike.
Ya kwanza amenunuliwa nyumbani kwao, ya pili anajinunulia mwenyewe, si pesa ya accident bado.
The first motorbike he bought at the village. The second motorbike is buying for himself. It is not the money of the accident.
Huyu ameleta pikipiki mbili.
This one has brought two motorbikes.
Nikidedicate pikipiki hapa, ndivyo nitadedicate magari yake hapa.
If I dedicate a motorbike here, that is how it's going to dedicate their cars here.
Na one day one time, wengine wenu hapa
And one day, one time, some of you, you are going to be paid salary with this young man.
mtalipa mshahara na huyu kijana. Narudia tena, kuna watu hapa kanisani mtapata kibarua hapa,
I repeat again, there are people here in church, you will get a job from this young man.
na kuna watu wengine kule nje atawaleta yeye.
And even other people out of there, he's going to bring them here.
Nyumbani ni wapi?
Where is your home?
Kwetu ni Kisii Ogembo.
Ogembo ndio nyumbani.
Yeah.
Una professional yako ni gani? Ile kazi unafanya kazi gani?
What is your profession?
Mimi nafanya car wash.
Kazi yako ni ya kaosh.
Car wash.
Kazi ya kaosh ndio inanunua pikipiki.
Ndio.
The work of a car wash buys a motor.
Biashara ya njugu inaweza kuwa supermarket.
A business can become a supermarket.
Kazi ya car wash, kesho anasafiri ananunua pikipiki.
I work the work. Tomorrow he's traveling. He's going to buy a motorbike.
Na mimi najua kila siku nikisimama kwa madhabahu kuna mtu nakuwaga nimetumwa kwa sababu yake.
Even me, I know every day when I stand at the altar, there is somebody I'm always sent because of their life.
Lakini kuna watu wanajuaga nitaanzia pale nitamalizia hapa.
But there are people who always know I will start here, I will end here.
Hao sikutumwa kwao, nimetumwa kwa watu wamechoka, wale wanataka Mungu aongee, wale wanataka Mungu aseme na wao, wamechoka na shida.
Those people, I didn't know, I was not sent to them. I am sent to people who are the ones who want the Lord to speak. Who want the Lord to speak and they are tired of the trouble.
Sema amina.
Shout amen.
Wale wanangojea nabii ataongea nini, Roho wa uzima atasema nini.
The ones who are waiting, what will they speak of life? What and they speak of life and say, the one who gave a motorbike may he give you cars to you.
Na Roho wa uzima amesema aliyepeana pikipiki akupatie magari na wewe. Nini kimekuamsha hapo chini mama?
What?
Maana mimi sijaita testimony.
I have not called people for testimonies.
Nini kimekuamsha?
What?
Yaani umeamuka katikati ya mahubiri sijawahi ona.
You have, I have never seen that.
Kupitia vile umehubiri, hiyo kitu ikanigusa, nikakumbuka vile nilikuja kutoka huko ukaninenea.
Vile ulikuja
Mwili ikakataa kukaa, nilipata tu nimeamka.
ukashindwa kutulia.
Nikasema
Natangaza hautatulia.
I declare you will not be calmed.
Roho wa uzima akiingia ndani yako watakunyamazisha, lakini hautanyamaza.
The spirit, when the spirit of they will not keep quiet. You will not keep quiet.
Watakuzuia, utapita kwa vichwa vyao.
They will deny you. Pass over there.
Wataweka mitaro, utapata mabawa, utapaa.
They will put their back. You are going to fly. You will fly.
Natangaza utafly.
They are going to fly.
Kuna watu watafly, kuna watu wanapaa.
People are going to fly. People are going to fly.
Sema fire.
Shout fire!
Roho wa uzima yana ameshinda.
The spirit of life. He could not hold himself.
Umemaliza muda gani hapa kanisani tangu uanze kuja?
How long have you stayed in?
nimekuja kama Sunday 3.
Sunday 3 tangu kuja hapa.
For about 3 Sundays
Yeah.
Hujamaliza mwezi.
since you came.
Sijamaliza, sijakuja hapa mwezi.
Unaishi Nairobi mtaa gani?
Nakaa Kayole patanisho.
Which area do you live?
Leo nikupatanisha na vizuri.
Today, let me connect with the good things.
Amen.
Malizia neno lako la mwisho lile limekuamsha.
Speak the last word that,
Ukimaliza kile kimekuleta hapa mbele, alafu uende ukae, nikupe mwili wa Yesu ukupatanishe na ndoa, ukupatanishe na utajiri.
and after you are done speaking, go, I give you the body. May connect you with prosperity and a good marriage.
Mimi nilikuwa nasema tangu nilipoumia nilikuwa naomba Mungu akinipa hizo pesa. Nilikuwa nasema mahali nitakuwa nitanunua hii ya kioo
Podium. Utanua podium ya kioo
hapa.
A podium.
mahali utakuwa wakati huo ukipata pesa.
Anywhere you will be when you get money,
Nitanunua mahali ya bodi ya
Hii podium ya kuweka Biblia.
you will buy a podium.
kioo. Na hiyo ndio maono yangu ilikuwa, yani at least na mimi ninapoingia huko najua Mungu alifanya neno kupitia hiyo madhabahu.
Aliweka nadhiri, kesi ikiisha, akilipo pesa yake, anataka aweke kitu ambacho atakuwa anaona.
He made a vow. When the case is over, when he is paid, he wants to put something that he will be seen.
Hiyo madhabahu ilinisaidia.
That altar helped me.
Ufunuo mkubwa sana.
That is a big revelation.
Ufunuo mkubwa.
That is a big revelation.
Ufunuo mkubwa sana watumishi.
That is a big revelation.
Yaani awe na alama kwa nyumba ya Mungu.
That he may have a mark in the house of God.
Ni sawa na kile Daudi alisema, sitamjengea Mungu Kitu kisicho nigharimu.
It is just the same way David said, I will not I will not build any.
Sitamtolea Mungu sadaka isiyo nigharimu.
I will not give an offering that has not demanded me.
Siwezi kumtolea sadaka isiyo nigharimu.
I cannot give the Lord anything that I have not paid.
Maana Arauna alimwambia Daudi, mfalme, njoo nikupe uwanja ujenge madhabahu.
Because Araunah told David, King, come, I give you the land free, that you may build an altar.
Maana Mungu alikuwa amepiga Israeli, watu 70,000 wamekufa wako chini.
Because the Lord had fought Israel. People, 70,000 people had died and they were down.
Na Daudi akaambiwa, nenda kwa Arauna, nunua, nenda kwa Arauna nijengee madhabahu.
And David was told, go to Araunah, go to Araunah and build me an altar.
Hakuambiwa nunua, nijengee madhabahu.
He was not told to buy, just build an altar.
Na Daudi akienda, alienda anunue uwanja ajenge madhabahu.
And when David was going, he went to that to buy the land and build an altar.
Arauna akamwambia mfalme, chukua uwanja.
And Araunah told him, the king, take the land freely.
Daudi akamwambia hapana, siwezi mtolea Mungu kitu akijanigharimu.
And David told him, no, I cannot give anything that I have not paid the price.
Huyu bwana anaonyesha nini?
This is what is this brother showing us?
Hawezi kuonyesha kile Mungu amegharamikia.
That he cannot show whatever the Lord has paid the price.
Ufunuo mkubwa sana.
That is a big revelation.
Ufunuo mkubwa sana.
That is a big revelation.
Na Daudi alipojenga hiyo madhabahu,
And when David raised that altar,
hakukufa mtu hata mmoja.
no one died, even one person.
Na 70,000 wamekufa.
And the 70,000 people had died.
Kwa sababu ya nini?
What was it? Because he done census.
Amefanya sensa. Na Mungu hakutaka Israeli wajulikane wana masoja wangapi.
And the Lord didn't know what the Israel known that to have how many soldiers.
Ndiye adui akipanga kupigana na Israeli asijue namba ya masoja wa Israeli.
And when the enemy decided to fight the Israel, will not know the number of the soldiers of Israel.
Daudi akafanya sensa, Mungu akakasirika, 70,000 wakafa.
And David did the census, and the Lord got angry. 7,000 people died.
Lakini Daudi akafanya kitu.
But David did something.
Kile umefanya leo
Whatever you're doing today,
kifanye kazi mpaka Kisii.
let it do it the working up to Kisii.
Amen.
Ya mwisho,
The last thing,
Mimi naomba tu kile Mungu ukiweka agano na Mungu jaribu kutimisha vile.
sawa, nitakuita utimize. Kama uko nayo pesa kununua podium, nitakuita ulete hapa.
if you have the money to buy podium, I will call you.
Amen.
Kama hauna bado nitakuita, unaweza leta Jumapili, unaweza tumana next, katikati ya wiki next week.
If you don't have, still I will call you. You can bring it on Sunday. You can send it next week.
Hiyo
Lakini kama umezibeba,
But if
ninayo,
saa zile naombea hapa matoleo, uko nazo?
time I am praying,
naweza toa hapa.
Sawa, ngojea nimalize alafu nitaziitisha wakati wake.
I finish and then I will call you.
Amen.
Asante, kaketi. Mfalme Daudi
King David.
akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketea isiyo na gharama. Hatatoa chochote hakina nini?
David said he will not give anything that he has not paid the price.
Gharama. Hatakubali kuchukua kitu bure kutoka mikononi mwake.
He will not allow to take anything for free.
Huyu ni mfalme.
This is King David.
Maana Daudi alijua kuna nguvu kwenye sadaka.
Because David knew there is power in sacrifice.
Anajua watu 70 wamekufa, Mungu amegharamika kuwaua.
He knows that 70 people have died and the Lord has paid the price in killing.
Lazima agharamike kulipa fidia ya kuzuia gharama, kuzuia mauti nyingine.
He must pay the price in paying whatever of denying that price, of denying any death to happen.
Hata sadaka atatoa, lazima atagharamika.
Even the offering that he will give, they must pay the price.
Sema roho wa uzima, ingia ndani mwangu leo.
Shout the spirit of life, get into my life today.
Turudi kwa maandiko pale tulikuwa.
Let us go to the scriptures where we were.
Mlango wa 6, tutoke Zaburi. Tutoke Zaburi twende Injili ya Yohana mlango wa 6
Let's go to the book of John chapter
mstari wa 35.
6.
Nina muda mchache sana wa kuhubiri leo.
I have very short time to preach today.
Media.
Media. John.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aaminie hataona kiu kamwe. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha nini?
Jesus told them, I am the food of life.
Cha uzima.
I am the food.
Yohana Mlango wa 6 mstari wa 35.
John 6:35.
Ndio nimesoma hiyo.
That is where I have read the scriptures from.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
I am the food of life.
Kama watu wanaweza elewa roho wa uzima aliye kwa madhabahu hii.
If people can understand the spirit of life in this altar, just imagine.
We imagine kompyuta peke yake.
Just a computer.
Wanangu, nimeitangaza miezi mitatu.
I have talked about it.
Lakini kuna mtu uko hapa kanisani unaweza ileta.
There is a person who is in church. You can bring it.
Ni vile tu unakosa kutii sauti ya Mungu.
It is just because you don't obey the voice of the Lord.
Ni vile tu hutaki.
It is just because you don't want to do it.
Lakini angalia, nimetangaza kompyuta miezi mitatu.
But look, I have done.
Lakini kuna watu akaunti zenu kile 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 zinasoma.
But there are people account what it reads.
Unaweza nunua hiyo kompyuta.
You can buy that computer.
Lakini ingelikuwa ni fomu ya kwenda abroad inauzwa 300,000, ungetoa.
But if it was a form for going to abroad, it was being sold for 300,000, you will give.
Uongo ama kweli?
Is it the truth or a lie?
Uongo ama kweli? Mtu angetoa alafu aambie kwenda abroad mshahara 95,000 lakini fomu ni 300,000, angetoa.
Somebody will give. You know, going abroad, the salary is 95, but the form is 300,000.
Uongo ama kweli?
Is it the truth or a lie?
Mimi naongea na uongo ama kweli?
I am speaking to you.
Sasa imagine kuna watu wameenda abroad hapa kanisani bila kulipa hata shilingi 100.
Just imagine there are people who have gone abroad here in church, even without paying 100 shillings.
Kama ni ushaipokea neema ukasafiri kwenda nje ya nchi bila kununua hiyo kazi, hebu simama kwa miguu.
If you've ever got the grace and travel without buying for that work, just stand up on your feet.
Simama.
Stand.
Ushaenda nje ya nchi bila kulipa chochote,
You have ever traveled to abroad without paying for anything.
simama kwa miguu yako mimi.
Stand up on your 2 feet.
Hebu niambie, hao ni watu wangapi?
Tell me,
Simama, ni watu wangapi hao
how many people are they?
walienda
They traveled
nje ya nchi kazi bila kulipa chochote?
outside the country for a job without paying for anything.
Sasa wakati huo hawakukuwa nacho.
And that time, they did not know.
Cha pili, Mungu hakuwa amepeana chance ya mahitaji alionayo mbinguni.
And the second thing, the Lord has not given a chance of the needs that they have in heaven.
Lakini wewe uko nayo
But you, you have now.
na kuna kitu unataka.
And there is something that he wants.
Angalia brother, niliitisha hapa ile siku watu wa shilingi 500 500, nakumbuka?
Look at brother. Just the other day, I called people to support for 500 shillings because of paying the rent for the house of God.
Watu wa shilingi 500 kwa sababu kulipa rent ya nini? Ya church. Nimekumbusha Roho Mtakatifu. Watu wa mia ngapi? Wa 500. Mnakumbuka?
Do you remember that?
Watu wa 500 500 akakuja hapa mbele.
People to support the ministry for 500.
Si mnakumbuka?
Do you remember?
Mungu aliitisha 500.
The Lord asked for 500 shillings.
Kumbe Mungu, mimi sijui.
I did not know.
Mungu anajua ako na kesi.
And the Lord knew he had a case.
Hiyo kesi iko na 800,000.
And that case had 800,000.
Lakini shilingi 500 check imemachua.
Only 500 shillings. The check has matured.
Nimeinua hao mfano ya kwamba unaweza enda abroad bila kununua hiyo kazi.
I have told these people to stand that you can go to abroad without even buying for that job.
Wale wanaona bila wao hutaenda, ukaenda wakiona na macho.
The one who see that without you cannot go, they will go with them seeing.
Mungu akiamua kukupromote anaweza futa mtu kazi.
When the Lord decides to promote you, can sack someone their employment.
Wacha nikushangaze, hata anaweza ua mtu kwa sababu yako.
Let me amaze you. He can even kill somebody because of you.
Anaweza nyang'anya mtu uhai kwa ajili ya maisha yako kama hujaijua.
He can even take the life of somebody because of your life.
Sikiliza.
Listen.
Ilimlazimu Mungu Haman auawe, Mordekai awe promoted.
It meant the Lord that Haman to be killed for Mordecai to be promoted.
Yeah. Sema amina.
Shout amen.
Iki Mungu aliamuru Sauli auawe, Daudi ainuke.
The Lord allowed that Saul to be killed for David to be arised.
Siongei nje ya Biblia.
I'm not speaking outside the Bible.
Mungu anaweza toa mtu, iwe ni manager, iwe ni nani ambaye anakuzuia, anaweza ondolewa ukapita.
The Lord be it a manager, it whoever they are, they can be taken away for you to pass.
Anajua akiondoka utakuwa promoted bila kupitia interview yoyote ile.
He knows when this person goes, you will be promoted without any interview to be done to you.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Kama uamini muujiza wa kijana huyu,
If you don't believe the testimony of this the spirit of life, whatever I did,
roho wa uhai, kila alifanya. Ona hawa wasichana watatu
look at these three ladies here and the young man.
na kijana mmoja. Sasa hivi vile naongea, mwezi wa 5 tarehe 3, kuna mtu anafurahi hapa kanisani
Right now as I'm talking, on 5th or 3, there is somebody who's flying here in church.
kwa sababu ya Tomaso.
Because of the Thomases I have, I will not want you to know them.
Sitaki umjue, nataka siku anasafiri ananisikia, anipigie tu picha akiwa airport, ile ndege ataenda nayo, asimame jina la ndege lionekane.
I want the day he will be traveling. He is hearing me. He takes a good photo at the airport. The aeroplane that they're going to use, they Stand up for the name of the aeroplane to be seen.
Namba 2, nitaruhusu siku moja ibada moja apige kwa simu ya mama kwa njia ya WhatsApp, tumweke kwa ibada, mumuone akiwa nje.
And number two, I will allow that one test, one service. He will make a call through a WhatsApp call. We will display, we see them at the air, wherever they will be.
Wacha wale mnaenda, unakaa hata simu huwezi piga hata salamu, hata salamu peke yake.
Not the ones who go. You cannot even call to make hi, even to just say hi.
Yaani wewe umesahau aliyekushikia ngazi ukipanda.
You have forgotten the one who used the staircase.
Umesahau mwenye alishika ngazi ukifanya nini?
You forgot the one who used the ladder for you to climb.
Ukipanda. Kumbuka ya kwamba kama kuna Probox, kuna Prado mbele.
Remember that if there is a Probox, there is also a Prado ahead.
Sema amina.
Shout amen.
Ketini.
Please be seated.
Ketini.
Be seated.
Ketini. Roho wa uzima.
The spirit of life.
Mwanaume ameshindwa kutulia.
The young man could not hold himself.
Yesu akasema, mimi ndimi chakula cha uzima.
Jesus said,
Yesu ni chakula.
Jesus is the food.
Wakati nahubiri
Anytime I'm preaching, I am feeding you.
nakulisha. Unamkula Yesu.
You are eating Jesus.
Unamkula Yesu.
You are feeding on Jesus.
Wakati tunaomba tunamkula Yesu.
Anytime we pray, we are feeding Jesus. When we are singing, we are feeding Jesus.
Tunapoimba tunamkula Yesu. Hujanielewa kile naongea?
You have not understood what I am speaking about.
Fanya hivi.
Do this way.
Wakati ninaimba ninamkula Yesu.
Anytime I sing, I am eating Jesus.
Wakati ninaomba ninamkula Yesu.
Anytime I am praying, I am feeding on Jesus.
Wakati naimba ninamkula Yesu.
Anytime I sing, I am feeding on Jesus.
Wakati nahubiriwa ninamkula Yesu.
Anytime the man of God preaches, I am feeding on Jesus.
Sema namkula Yesu.
Shout, I am feeding on Jesus.
Mimi ni chakula.
I am the food.
Vile nakuhubiria na kulisha chakula ambalo Yesu mwenyewe.
The way I am preaching to you, I am feeding you. That Jesus himself, I declare today, the hunger of money, hunger of peace, hunger of your job, hunger of your business, hunger of sickness.
Natangaza leo, njaa ya pesa na ishe, njaa ya amani ishe, njaa ya kazi ishe, njaa ya biashara ishe, njaa ya magonjwa ishe. Natangaza leo, njaa ndoto mbaya tunaiondoa, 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 tunaiondoa.
I declare today, hunger of bad dreams, we are taking it away. We are taking it away. We are taking it away. We are taking it away.
Mashetani yao, mapepo yao, majini yao tunaiondoa, tunaiondoa katika jina la Yesu.
All their demons, all their demons, all their demons, taking them away, destroying them in the name of Jesus Christ.
Sikiliza, damu ya Yesu Kristo ni sabuni.
Listen, the blood of Jesus Christ, it is the soap.
Vile watu wanaosha nguo kutumia sabuni, ndivyo wakati tunatubu tunatakaswa na damu ya mwana-kondoo.
The way people are washing clothes using the soap, that is how we repent, and we are being cleansed by the blood of the Lamb.
Wakati unafua nguo zako unatakasa maisha yako.
Anytime you're washing your clothes, you are cleaning your life.
Vile unaomba huwa ni utakaso.
The way you're praying, that is cleansing.
Wakati watu wanaimba, wanamwabudu Bwana, wameinua mikono, wamezama, unatakasa maisha yako, unatakasa anga, unatakasa maisha yako, unatakasa ndoa, unatakasa biashara, unatakasa maono yako kwa damu ya mwana-kondoo.
Anytime people are singing, they are worshiping the Lord. They have lifted their hands deeper. You are cleansing your life. You are cleansing the realm. You are cleansing your life. You are cleansing your marriage. You are cleansing your business. You are cleansing your vision by the blood of the Lamb.
Sema roho wa uzima akiwa ndani yako, vitu lazima viwe hai.
Shout the Spirit of life. When he is in you, the things will be alive.
Watu wakinywa sumu wanatafutiwa maziwa
When people take poison, they look for milk
waweze kudilute nini?
so that they may dilute the poison in that person, so that he may vomit that poison.
Sumu ndani ya mtu, na atapike sumu. Anatapika.
He vomits the poison.
Wanaamini yale maziwa yana roho ya uzima, lakini sumu ina roho ya kifo, ina roho ya mauti.
They believe that that milk, it has the spirit of life. But that poison, it has a spirit of death. It has the spirit of death.
Anapewa maziwa, anakunywa, sumu inatoka.
They are given the milk. They drink the milk, and that poison comes out of them.
Na damu ya Yesu leo, chochote umepewa kwa harusi, chochote umepewa kazini, chochote umepewa kazini, chochote umepewa na jirani, iwe ni mtoto wako, ninaamuru kinatolewa, ninaamuru kinatolewa, ninaamuru kinatolewa.
And the blood of Jesus today, anything that you've been given in a wedding, anything they have given you at your workplace, anything they have given you at your workplace, anything they have been given to your neighbor, be it your child, I believe they've been taken away. I'm declaring they've been taken away. Declaring they've been taken away.
Roho wa uzima atembee ndani yako, atembee kwa mwanao.
The spirit of life, it may minister to you. It may minister To your children in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu. Na ndio maana kila siku nasema hakuna siku utanizuia kupatia mtoto mdogo damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu.
And that's why I keep on saying every day, there is no day you will hinder me to give a child, little child at the body and the...
Nataka unipatie mstari ambao unasimama ukisema mwili wa Yesu na damu ya Yesu ni ya watu wazima, wakunywe wakuu wazima, watoto wadogo wasikunywe wakufe.
I want you to give me a scripture that's supposed to say that the body of Christ and the blood of Christ, it is of the older men to drink that they may that the children should not die.
Si atakuwa anamaanisha hivyo?
That's what they mean?
Ni kumaanisha watoto wasife nini?
It means that the children will not live.
Wasiishi. Ni kumaanisha ya kwamba mwili wa Yesu unatupatia access ya kuitwa wana wa Mungu.
It means the body of Christ, it gives us the access to be called the children of God.
Kwa hivyo watoto wetu wasipokunywa wanakosa access ya kuitwa wana wa Mungu.
And so our children, when they do not take it, they lack the access of being called the children of God.
Nipe mstari.
That is, give me the scripture.
Ukinipatia mstari nitawacha saa hiyo.
If you give me the scripture, I will stop doing that.
Sitaki kuhubiri injili Yesu hakuhubiri.
I do not want to preach the gospel Jesus did not preach about.
Sitaki kuhubiri injili mitume wa kweli walihubiri.
I do not want to preach a gospel that the apostle did not preach.
Ile injili hawakuhubiri.
I did not want to preach that.
Sitaki kuhubiri kile hawakuhubiri.
I don't want to preach whatever they did not preach.
Nataka nihubiri kile walihubiri.
I want to preach whatever they preached.
Leo nashangaa wametoka hapo wakasema kama una marriage certificate huwezi kula meza ya Bwana, hujafanya harusi.
Today you wonder, they are out of there. They said, if you don't have a marriage certificate, you cannot take the Holy Communion. You have not done a wedding.
Nipatie mstari, sina shida na hiyo.
Give me a scripture. I don't have a problem with that.
Tutawapea walioolewa peke yao, na wale hawajaolewa kaa kando.
We will give the ones who are married, and the ones who are not married, they will stay aside.
Nipatie mstari,
Give me a scripture.
nipatie roho wa uzima.
Give me the scripture. The spirit of life.
Yesu akasemaje?
Jesus said.
Akasemaje?
What did Jesus say?
Mkiwa ndani yangu, nikiwa ndani yenu, chochote muombacho nitawapatia.
When you are in me, and when I am in you, anything you pray about, I will give you.
Hakusema watu wakubwa, hakusema watoto.
He did not say, he did not speak about the elderly, he did not speak about the children.
Yoyote aliye ndani yake, iwe ni mtoto mdogo, iwe ni mtu mkubwa, chochote anaomba atapewa.
Anyone who is in him, it a small child, it a big man, anything that they pray, they will be given.
Anasema katika Zaburi ya kwamba vinywani mwa watoto wadogo, vinywani mwa watoto wadogo, vinywani, ndani ya vinywa vya watoto.
It says in the book of Psalms that even in the mouths of the little children, in the mouths of the little children, in the mouths of the little children, just ask yourself.
Hebu jiulize. Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Shika mtu mkono,
Hold somebody their hand.
mwambie mteule,
Tell them the chosen one, the spirit of life.
Roho wa uzima akupatie uzima
May he give you life
wa chochote unachohitaji.
of anything that you want.
Leo ni siku ya kupokea.
Today is a day to receive.
Okay. Asante. Unajua saa zile niliitisha nikaona nimechelewa, nikaamua nitafute mwenyewe. Asante.
Thank you.
Zaburi 8 mstari wa 2 inasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe.
Psalms 8 verse 2.
Vinywani mwa watoto, misingi
In the mouths of the little children, the foundations to the ones who fight with them,
kwa wale wanaoshindana nawe, watoto.
the children, the little children.
Sasa niambie leo, ukisema mtoto asikunywe damu ya Yesu Kristo, unamaanisha nini?
And now let me tell me today, when you tell that the little children will not take the Holy Communion, what do you mean?
Unamaanisha nini? Ukiniambia watu wakubwa ndio wanakunywa, niambie Petero alikuwa na mke mpaka mama mkwe ametajwa aliombewa.
You tell me that the grown men were the one. Peter had a wife. Up to the mother-in-law was mentioned.
Nipe mstari wenye walipewa meza ya Bwana watoto wakakaa kando.
Give me a scripture that they were given the Holy Communion and the children were not given.
Ukiniambia Paulo nitakwambia hakuoa.
If you tell me about Paul, I will say.
Lakini Petero mpaka mama mkwe wake alipigwa pawa.
Even the mother-in-law, he was prayed for.
Alipigwa pawa na Yesu Kristo.
He was prayed for with Jesus Christ.
Niambie leo, wale mnasema watoto wasikunywe damu ya Yesu Kristo, wasili, nipatie.
Tell me today, the people saying that the children will not tell me the scripture.
Leo mnaambia watoto, mnawapea makanisani nafasi, wanatoa vifungo vya Biblia, watoto wanaimba, wanadansi kanisani.
Today you're telling children, you're giving a chance. They give the scripture. Children are singing. They are dancing church.
Ikifika kwa roho ya uzima mnawatenga.
But when it comes to the spirit of life,
Kwa nini watengwe?
why are you separating them?
Mkiwa na viongozi wa siasa wanakuja kanisani, watoto ndio mnatumia wanapeleka maua.
When you have leaders who are coming to church, you're using the children to take the flowers.
Watoto ndio mnaandaa, wanawadansia, mletewa pesa.
You are the children dance for them.
Ikifika meza ya Bwana mnasema wakae kando.
When it comes to the Holy Communion, you separate them.
Nihubiri sihubiri?
Do I preach?
Hebu acha sikie Biblia mwingine. Pasa soma yako. Labda ni yangu ninasema.
Pastor, read your Bible maybe.
Soma yako. Somea tu pale pale baba. Pale pale ulikuwa. Sijasema mwende kukaa.
Zaburi mlango wa 8 mstari wa 2.
A book of
Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao.
Endelea.
Wanaoshindana nawe wakomeshe adui na mijabisi kisasi.
Mlipiza kisasi.
Mchilipiza kisasi.
Mjilipiza kisasi. Rudia tena.
Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao.
Yes. Yes.
Wanaoshindana nawe wakomeshe adui na michilipiza kisasi.
Mungu akomeshe kila adui wa maisha yako leo.
May the Lord take away any enemy of your life today.
Wakati napea watoto wetu damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu, ikomeshe mashetani shuleni, mashetani ya wachawi, mashetani ya waganga, mashetani ya ukoo.
Anytime I'm giving our children the body of Christ, take away all the demons of witchcraft, demons of the family.
Natangaza achia watoto wetu, tunayakomesha kwa jina la Bwana.
I declare release our children. Stopping every shout hallelujah.
Sema haleluya. Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Yohana mlango wa 5 hiyo,
John verse 5,
mstari wake ule, mlango wa 6.
as from verse 6.
Mlango wa 6, mlango wa 6.
John verse 6.
Wasahira Adonai.
You are worthy, Adonai.
Mstari wa 55.
Verse 55.
55. Inasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
It says,
Mwili wake ni chakula cha nini?
because his body is a true food.
Ina maana unapoula mwili wa Yesu Kristo
It means when you take the body of Christ,
unahitaji kuishi maisha ya ukweli.
you just need to live a true life.
Ni makosa kwa mtu aliyeokoka kuishi maisha yasiyo na ukweli.
It is wrong for a person who is saved to live a life which does not have a truth in it.
Maisha yasiyo na ukweli ndio haya.
A life which does not have the truth is this.
Unajua kijana hata kuoa,
You know, a man will not marry you.
mbona kule pesa yake?
Why do you eat their money?
Mbona ule pesa yake?
Why do you eat their money?
Unajua hata kuoa, lakini kwa sababu ana pesa anakufuata, yeye ndiye anakutaka.
You know they will not marry you. But because they have money and they want you.
Sasa sijamuomba, anatumanaga mwenyewe.
They have not asked for it. They always send it to me.
Na wewe usirudishe mwenyewe pia.
You just send the money back to him.
Usirudishe mwenyewe.
Just send the money back to him.
Yeye hakupea mtu mwingine akutumanie, ametumana na simu yake.
Did not give anyone to send it. You just send it.
Mrudishie pia mwenyewe.
Just return the money back to him.
Rudisha wewe mwenyewe.
Return the money back to him.
Mwambie rudisha mwenyewe.
Just send the money back to him.
Mbona muongei na mimi nahubiri? Lakini
I am preaching and you're not talking.
si kwamba unakula lazima useme ndio kwa sababu unakula.
It's not a matter for you that you're eating the money.
Sema amina.
Shout amen.
Maisha sio na ukweli.
The life that does not have the truth.
Mbona upigiwe simu uko kwa nyumba unasema niko town?
Why should they make a call? You are in house. You're saying you're in town.
Uko town unasema niko, hebu ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja.
You're in town. Wait a bit.
Unashindwa kutamka.
You cannot utter words.
Mahali pa kucheka cheka si dhambi.
A place where you needed to laugh, just laugh.
Kucheka kunaongeza miaka.
It's not a sin.
Kucheka kunaongeza miaka.
When you laugh, you increase your years.
Ukisikia kucheka cheka si makosa.
When you feel like laughing, just laugh. It's not wrong.
Mahali pa kulia tunalia.
Where we're supposed to cry, we cry.
Mbona upigiwe simu?
Why will they make a call?
Hebu ngoja, ngoja, ngoja nitakupigia.
Wait, I will call you.
Mbona upigiwe simu?
Why will they make a call?
Uko Kariobangi unasema niko Mama Lucy Hospital.
You're in Kariobangi. You're saying I'm in Mama Lucy Hospital.
Ndani hospitali nani mgonjwa?
Who is sick?
Sijasema ndani.
I've not said in the hospital.
Hapa, yani karibu haya maeneo ya hapa.
I'm just near Mama Lucy Hospital.
Maeneo ya hapa.
Just the area near Mama Lucy Hospital.
Maisha sio na nini?
The life that does not have a truth.
Na ukweli. Mbona ukope mtu change laini?
Why would you ask for a debt?
Wacha apige akupate, mwambie sina.
Let them call you and tell them I don't.
Mungu anajua hauna.
The Lord does know you don't have.
Mbona uchukue Hustler Fund
Why do you take the hustler fund and then you register another line?
alafu urejesi laini nyingine tena? Haya ni maisha ya ukweli.
That is not a life of truth.
Pesa ya Hustler Fund uko nayo hujalipa.
You have a hustler fund debt.
Laini uko nazo ni tatu.
You have 3 lines with you.
Moja iko na deni 2000, nyingine iko na deni 3500.
Another one has a 2K debts. It has 3,500.
Yote 2000 na 5500.
It is 5,500.
Uko na laini ya tatu sasa.
You have a third line now.
Unapanga ni wapi itafanya kazi.
You applying to use.
Umesahau wako na details zako zote.
You are forgetting they have all your details.
Hebu mguse mtu mwambie maisha ya ukweli hayo.
Touch somebody, ask them, is that a truth life?
Muulize maisha ya ukweli hayo.
Ask them, is that the truth life?
Ile laini ulitupa, kwa nini ulitupa laini maana iko na deni?
Why did you throw that line? Because it has a debt.
Muulize kwa nini utupe laini kwa sababu ya deni?
Why do you throw the line? Because it has a debt.
Hata serikali iko na deni ya Mchina.
Even the government has a debt from the China.
Ukienda Uganda wana deni.
When you go to Uganda, they have a debt.
Tanzania wana deni ya Mchina pia.
Tanzania, they also have a debt.
Wamejengewa barabara ya SGR pia wao.
The roads have been built for them. The SGR.
Mtingishe, mbona utupe laini?
Tell them why you throwing that line.
Haya ni maisha ya ukweli.
Tell them, is that the truthful life?
Muulize huyo.
Ask them, is that the way you should live?
Pastor, uliza mama pastor hapo. Mbona utupe laini?
Why will you throw the line?
Sema amina. Maisha ya ukweli.
Shout amen. The truthful life.
Maisha ya ukweli.
The truthful life.
Mbona mke wako asishike simu yako?
Why will not your wife touch your phone?
Mbona ubadilishe pattern kila siku?
Why are you changing the pattern always?
Password inabadilishwa kila siku.
You change your passwords now and then.
Mbona naambia bwanako simu za wamama zishikwagi?
Why do you tell your husband that you don't receive the call?
Ni za wanani zinashikwaga?
Who are they supposed to receive the call?
Kama simu hazishikwi mbona nakushikaga?
If they don't receive your call, who has more value than the phone?
Wewe na simu nani wa thamani? Kama simu hazishikwi mbona nakushikaga?
If the phones are not supposed to be touched, why they always touch you?
Mpaka unakaa ni kama unakata roho. Mpaka mkalimani wangu sasa amesha. Sema amina.
Shout amen.
Kama simu za wanaume za wamama hazishikwi, mbona unashikwaga?
If the phones calls are not touched, why are you they always touch you?
Mpaka ukae, mpaka unakata, ni kama unakata roho, ni kama unakufa.
It's as if you're dying.
Asante, mtu mmoja amesema kweli. Wacha kujifanya umeshuka kutoka mbinguni saa ya asubuhi. Na hata jana alikushika mpaka ukawa unakata roho.
And even yesterday they
Sema amina.
shout amen.
Hati simu za wamama zishikwage na wababa.
They don't receive the calls of your phone because
Mbona ulikubali mpaka uliacha kiatu kimoja nyumbani ukamfuata?
you left your one shoe and followed that man.
Uliacha chakula ya mama na baba na mama huko na ukafuata yeye mpaka ID umebadilisha majina.
You left the food that you used to eat at your home place and you followed him. Even the idea of change your name.
Simu sasa.
Even the phone, just a phone.
Na huyo mwanaume nani wa thamani?
Who do they have a value?
Hata ukitaka kuishi maisha marefu, usike simu za wamama, usike simu za wababa.
When you want to live a long life, just don't touch their phone.
Shetani ashindwe.
Rebuke that devil.
Simu ndiyo ilimuoa ama ni mwanaume alimuoa?
Did I marry them or the phone married them?
Pasa, nihubiri ama nisihubiri?
Do I preach
Asante. Simu yangu
this phone of mine?
hata watoto wacha mama yao basi.
Even my, just leave alone their mother.
Wataangalia chochote wanataka.
Even the children will look at anything they want.
Mama yao anaweza akashika anunue makaa, anunue token,
Their mama can take the phone and buy charcoal, buy token, and buys food, does shopping with it.
anunue chakula, afanye shopping nayo. Lakini kuna watu analala na simu.
But there are people sleeping with their phones on their pockets.
Analala na simu kwa mfuko.
They sleep with the phones in their pockets.
Uongo ama kweli?
Is that the truth or a lie?
Ukitaka kuishi,
When you want to live,
ukitaka usishikwe na pressure,
if you don't want to live a life of full of pressure, don't touch a phone full of a woman.
usisike simu ya wamama. Wale watoto wako na pressure na wachaoa na kuolewa, walishika simu ya nani?
The children that have pressure, who did they phone touched?
Wale wazee wana pressure na iliwashika kabla hawajakuwa na simu, walianza pressure.
The old men that they got pressure and they found the pressure before getting the phone.
Walishika simu ya nani?
Whose phone did they touch?
Mwanamke yote ambaye hataki bwanake ashike simu anaishi maisha yasiyo ya kweli.
Any woman who does not want their husband, he is living a life that is not truthful.
Mwanaume yote asiyetaka mke wake ashike simu yake anaishi maisha sio ya kweli.
Any man that does not want their wife to touch their phone, they are living a life that is not a truthful life.
Kuna vidungu Maria kwa inbox hapo ndani.
There are porcupines in that phone.
Kuna vidungu Maria hapo ndani.
There are porcupines in that phone.
Wakionekana
When they are seen, hey,
Kuna watu wanafungua kwa WhatsApp mbili kwa simu moja.
there are people who have two WhatsApp phones.
Na WhatsApp ngapi?
Two WhatsApps in their phone.
Kwa simu WhatsApp ngapi?
Three WhatsApps in their phone.
Sasa unakuta kuna ile ambayo hiyo haifanyagi kazi.
You find that there is the WhatsApp that it does not work, but it was downloaded and it's the one that you're supposed to touch.
Kumbe imedownloadiwa ikawekwa. Kuna ile inaruhusiwa kushikwa. Hiyo ingine hatukijaribu kufungua ifunguagi.
The other one, even if you try opening it,
Ukiona simu iko na WhatsApp ngapi?
when you see a phone having two WhatsApp, first one, the one, it is a full of porcupines.
Mmoja imejaa vidungu Maria. Hapo kuna Asmani, kuna Nyansuguta, kuna Abdala, kuna Mogaka, kuna Kamau, kuna Ochieng, kuna Nafula.
That is, there is Asmani there, there is Nyasukuta there, there is Abdallah, there is Mogaka, there is Kamau, and there is Ochieng. There is Nafula.
Nafula ako hapo ndani.
Nafula is also there.
Onyango ako hapo.
Onyango is also there.
Kangwana ako hapo.
Kangwana is there.
Mwadime ako hapo.
Mwadime is there.
Mwang'ombe mpaka Mwachofi.
Mwang'ombe, Mwachofi, they are all there.
Sema amina.
Shout amen.
Yani imagine
Just imagine a phone
simu na value ya mme wako, value ya mke wako vinalingana.
and the value of your husband and the value of your wife. Today are they the same?
Leo hamtanisalimia, wacha nihubiri, usinisalimie.
Today you will not say to me, I will preach, but I have helped you
Lakini nimekusaidia wewe ili roho wa uzima afanye kazi ndani.
so that the spirit of life will work in you.
Nihubiri nisihubiri?
Do I preach?
Nihubiri nisihubiri?
Do I preach?
Hata simu za wamama zinakuwa na pressure ukiangalia.
When you look at the phone, they have pressure.
Za wanaume ndio zina pressure. Hatukitaka kufa mapema, we chunguza chunguza simu za wamama.
When you want to die early, just look at the women's phone.
Maandiko anasema hao watu mume ataacha kwao, mke ataacha kwao, watakuja pamoja, wataungana, watakuwa mwili mmoja.
The scripture says, these two people, the man will leave their home, the wife will leave their home, and they will come together, they will be connected, they will become one body.
Sijaona kidole chenye makucha mawili.
I have not seen a finger with two nails.
Sijaona kidole cha makucha mawili.
I have not seen a finger with two nails.
Wacha yako hiyo ya makucha ya mbuzi, ile miguu ya mbuzi walitengeneza chani.
With the ones that you use,
Wacha ya kuwekelea, ujue hata ni ukwato wa mbuzi.
not the nails that you use, not the nails that you put.
Wacha ni ya kuwekelea hiyo. Tunaongea makucha bwana.
We're speaking about
Wacha ya hata kama ni mfupa wa mbuzi walitengeneza nimewekelea.
the real nails.
Hebu ujue hata kama ni meno ya fisi, ujue.
Don't know if the teeth of a hyena.
Umeuzi, ujui kama ni mifupa ya mburukenge, ujui.
You don't know if they're the bones of the...
Umewekelea. Ujui kama ni
You just don't know.
kuna mtu ana makucha mawili.
Is there any person?
Wacha ya kuwekelea, naongelea makucha kumea. Kuna mtu ana makucha mawili?
Is there anyone with two?
Hakuna. Itakuwaje leo hatutaki mwanaume ashike simu, utaki mke ashike simu?
How is it today? You don't want a man to touch your phone. You don't want your wife to touch.
Kuna nini ndani?
Why? What is it there?
Nini iko ndani?
What is in that phone?
Ukiona polisi kwa mlango wa banki wanalinda pesa.
When you see a policeman in a bus door, they're protecting money.
Ukiona polisi kwa mlango wa banki wanalinda nini?
When you see a policeman and they're protecting the customers.
Na wateja. Hiyo password inalinda nani ndani?
That what is the password protecting?
Maana mme wako angekuwa ndiye yako ndani, utamwekea mlinzi.
If your husband will be in that phone, you'll be protecting them.
Inamaanisha ndani kuna Abdalla analindwa,
It means that there is a Abdallah there.
kuna Rashidi analindwa.
There is Rashid being protected.
Kuna Akinyi, sema Akinyi ndiye analindwa.
Akinyi. The Akinyi is being protected.
Da? Sema amina.
Shout amen.
Wapigwe ama wasipigwe?
Pigwe!
Wapigwe wasipigwe?
Pigwe!
Wapigwe wasipigwe?
Pigwe!
Wapigwe wasipigwe?
Pigwe!
Natangaza leo, aisivyo Mungu aliye mbinguni, unapokunywa damu ya Yesu Kristo, kama ya simu kuna Onyango na Akinyi, ikutane na mteja stage.
I am declaring today the way the Lord reigns who is in heaven. When you eat the body of Christ, if in that phone there is Onyango and Akinyi, it will meet the person at the stage.
Hiyo simu isifike nyumbani.
That phone will not get at home.
Badala ndoa yako iharibike, wacha simu iende, ndoa na ipone katika jina la Yesu.
For that phone, the marriage will be healed in Jesus' name.
Maana kuna tupicha twa
Because there are photos, the photos, the selfies.
kwa selfie kalichekwa,
They were laughing.
ulimi ukatolewa kama mbuzi anataka kukufa. Mbuzi akichinjwa anatoa nini?
When a God is always slaughtered, he takes out their tongue.
Alafu picha ikatumaniwa nani?
And then the phone is sent to Onyango.
Onyango.
The photo is sent to Onyango.
Hizo picha siutumie mume wako,
Those photos sent to your husband, sent to your wife.
siutumie mke wako. Mke wangu ni shahidi na mbingu ni shahidi.
My wife is a witness and the heaven is a witness.
Kuna kesi tumedili nayo.
There is a case we dealt with.
Mwanaume anajipiga picha akiwa uchi, anatumania msichana.
The man takes a photo while he's naked and he sends it to a lady.
Huyo mama ni uchungu gani anasikia?
What kind of pain does that mama feel?
Ni uchungu gani?
What kind of pain does that mama feel?
Ni uchungu wa aina gani?
What kind of pain is that?
Mwanaume anajipiga, anatumania Akinyi.
A man takes a photo and sends it to Akinyi takes a photo and sends it to Onyango.
Akinyi anapiga, anapigania huyo, anatumia huyo Onyango. Basi, okay. So uende basi ukae mwezi mzima utumanie mke wako hizo picha.
Go and stay at one night and send it to your wife.
Tutumie mke wako basi.
Send the photos to your wife that he may put it in the pillow, and then he closes the eyes.
Aweke hapo kwa pilo. Anafungua macho anakuona, najua utakuja.
He takes,
Maana bedroom ni yake.
because the bedroom is yours.
Apige misumari aweke ukutani.
He should nail the photo.
Akitaka kuwatch anajiaza tu pale.
When he wants to see, he just looks and stares at the photo.
Alafu anaangalia. Sema amina.
Shout amen.
Kama wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu
If you are the son of the kingdom of God
na unapitishia mke wako hivyo.
and you're making your wife to pass through that,
Unajua nyinyi mnaweza ona mimi naongea na watu wengi wananiangalia kwa mtandao.
you know, I am speaking with a lot of people who are watching me online.
Usione watu 300 wale mko hapa.
Don't see the 300 people that are here.
Naongea na maelfu ya watu wananiangalia kwa mtandao.
I'm speaking with the 1,000 that are watching me online.
Ujue hivyo.
Just know that.
Upanue akili yako.
Just open your mind.
Ninaongea na watu wengi hapa kwa mtandao.
I am speaking with so many people.
Naomba leo uitubu hiyo.
I'm praying that today that you may ask for, you may seek for forgiveness.
Naomba utubu leo.
I may ask that you may seek for forgiveness.
Roho imeathiriwa.
A spirit has been released,
Imedivert mawazo.
has diverted your mind.
Imedivert akili.
It has diverted your mind.
Juzi tumekuwa Landi.
Just the other day we were in Landi.
Ile testimony.
That testimony, that brother, I love him so much.
Yule kijana nampenda sana. Ana wasichana 20.
He has 20 ladies that he speaks to.
Wala anaongea na wao. Na alikiri mwenyewe.
And he confessed himself.
Na akasema mimi nikiwa nyumbani generator inalalaga.
And he said this: when I'm at home, my generator does not work.
Haiwakagi.
Does not work.
Lakini kienda kwa watu 20 huko,
But when I go to the 20 ladies, it
Honda, generator ya Honda,
is a motorbike.
Honda, generator ya Honda,
It is a generator of the motorbike.
Honda, Honda, hapana pikipiki, Honda.
Not a motorbike, a Honda.
Yeah. Honda iko sawa.
It is very much okay.
Na akasema alipotaja Roho Mtakatifu akaniambia hivi,
And he said, when he spoke that the Holy Spirit told me,
ako na video za pornography.
he has pornography videos, and that man, may the Lord make him a billionaire.
Yule mwanaume Mungu amfanye bilionea, Mungu amfanye mtu mkuu.
May the Lord make him a great person.
Akasema, mtumishi wa Mungu hujakosea, niko na picha za pornography video, nifungulie simu.
And he said, you are not wrong, servant of God. I have pornography videos. I have pornography videos. And he unlocked his phone.
Akafungua kwa kanisa, ujue nikaita watu,
And he unlocked his phone. It is in the church. And I called some of the men.
watu wakaziona.
People saw the videos.
za pornography.
The pornography videos, not just photos, videos, pornography videos.
Sio picha, video. Uelewe hivyo.
Just understand that.
Hapana pia akazionyesha.
And he showed it to them, and people saw them.
Watu akaziona. Kumbuka alikuwa na mke.
Remember, he had a wife.
Roho wa kifo cha ndoa ameingia.
The spirit of death in their marriage. He got into their marriage that he may kill their marriage.
Auwe ndoa. Shetani ndio huyo.
And the enemy comes and he gave to a dream.
Akaenda kwa ndoto. Kaambia bwana, kaambia mke wake, bwanako ni devil worshiper.
He told the wife, your husband is a devil worshiper.
Kwa sababu gani?
Why is that?
Mwanaume ana pesa, mke hajui pesa.
Because the man has money, but does not know what the amount of money.
Mwanaume anapata pesa, bibi hajui password za hajui pin ya M-Pesa.
The husband gets money, but the wife does not know the pin, the M-Pesa pin.
Bibi hajui account number.
The wife does not know the account number.
Shetani akaleta roho ya kifo kwa ndoa.
And the enemy brought the spirit of death in their marriage.
Wewe uko hapa, simu ikiguswa sapa ukuli.
You are here. When they are phone is touched, you do not eat the supper.
Mbona ukuli?
Why are you not eating?
Yaani unajua tu Nyansuguta amejulikana. Na hajajua Nyansuguta.
You just know they have known Sukuta.
Hata mtoto akigusa simu, ta
Even when your child touches the phone, you beat them.
unataka waguse baba wa kambo.
Do you want them to touch their stepfather's phone?
Nauliza, unataka watoto wako wawochi picha za simu ya baba wa kambo?
Do you want your children to watch photos from their stepfathers?
Nini imetokea?
What has happened?
Roho ya kifo cha ndoa
The spirit of death in their marriage.
imeingia.
It has got into their marriage.
Hata sasa hivi nikiwauliza wale mko na WhatsApp mbili, hautainua mkono, lakini mko hapa.
Even right now, if I ask people with two WhatsApp, you will not raise up your hand, but you are here.
Huyu hapa.
This is the man we are talking about.
Hebu niweke ile part ya pornography. Nataka kuomba na watu sasa.
I want to pray with people right now.
Ile part tunaongea naye.
The part we were speaking with him,
Patie sauti. Sikiza kwa ndio ujue ianzie hapo hapo. Alafu tupewe sauti. Si mbinguni, ni duniani.
it is not in heaven, it's in the world.
Hapa ni Taita Taveta County.
This is in Taita Taveta County, while we were in a meeting in Landi to Pastor Babu's church, together with my son, Safari.
Tukiwa mkutano wa Landi kwa Pastor Babu na Maisani Msafari. Sauti. Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, Prince of Heaven, the mighty name of Jesus, the Spirit of life today, it may get into me, that I may live a truthful life and will not live a life full of lies.
mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu, roho wa uzima leo ingia ndani yangu, niishi maisha ya kweli, nisiishi maisha ya uongo. Wakati wanatengeneza sauti, watu wasioishi maisha ya kweli ndio hawa.
While they are preparing the video, these are the kind of people that does not live the truthful life.
Ni waaminifu wakati hawako broke,
They are faithful when they are not broke.
wakati hawana chochote.
When they have nothing, they are faithful.
Waaminifu, wana promise kubwa, wana ahadi kubwa.
They have big promises. They have big promises.
Wakifaulu wanakuja na kala mbili.
When they prosper, they come in two colors.
Alikuwa anakula zamani na mke wake na watoto,
The other day they were eating together with the wife, and now they start eating in hotels.
anaanza kula kwa hoteli, mfuko uko sawa.
They have a lot of money right now.
Akija anasema lakini tumbo haisikii vizuri.
When they come, they say, I feel like I have stomach ache.
Sio tumbo, vifinyango vimejaa,
It is not a stomach ache. And they have already eaten good food.
kuku zinaogelea ndani.
They have eaten the good food, delicious food.
Watu wasioishi maisha uaminifu
People who don't live faithful life, those are the kind of people I'm speaking about.
ndio hao, wana ahadi nyingi kwa Mungu.
They have so promised many promises in the Lord.
Mungu ukinibariki na kazi, Mungu ukininunua, Mungu nitakutumikia.
When God will bless me with a job, when you just bless me, I will serve you.
Mungu anampa biashara.
And the Lord gives him a business.
Ako kwa ibada, anaangalia saa,
Then in the service, they're looking at their time because there's a stock they're supposed to take somewhere.
maana kuna stock anataka kupeleka mahali. Siku ile alikuwa pesa haijaongezeka,
But the day that they do not have any money,
mpaka unaambiwa simameni mwende wapendwa, tumemaliza ibada.
you will tell the people, go, we have just ended the service.
Lakini wakati pesa imeingia,
But when they have money,
basi hapo sasa huyo mtu anakuwa yani ndiye anaonyesha ana maono kuliko watu wote wako hapo,
that is where now this person will totally change. It shows that he has a lot of vision more than the people who are here.
ana mipango kuliko watu wote.
They have a lot of plans more than the people who are here.
Zile ahadi aliahidi Mungu, nitakutumikia Bwana, nitakuabudu,
The promises that they made to the Lord, I will serve you, Lord. I will worship you.
haziko.
They are not there anymore.
Wengine ndio hawa, maisha sio kweli,
Some people are the life which is not truthful.
sio kweli.
A life that is not a fruitful Truthful life.
Akinunuliwa lunch na mtu 200,
When somebody buys for them 200 lunch, they've been given 200 for lunch.
amepewa 200 ya lunch, atatoa fungu la 10 shilingi 30.
They give 30 bob, it is 200.
Si ni 200? Atatoa 30.
They will give out 30 bob.
Anaonyesha Mungu vile ni mwaminifu.
They show the Lord how they are faithful.
Mungu anampiga 200,000 pa.
And the Lord gives them 200,000.
Ai, hiyo ya kwenda kanisani 20,000?
Is that they will not give out their tithes.
Hapana. Jamaa aliyepeana kafungu la 10 shilingi 30 amepigwa laki ngapi?
A person gave out 30 shillings. They have 200,000.
Akihesabu anarudia.
When they count, they count again.
Ana 20,000 anashika zimekuwa nzito.
They count 20,000.
Hapana.
They will say no.
Roho wa mauti wa baraka anamwambia chukua shilingi 5,000.
The spirit of death. The spirit of death tells them take 5,000.
Kwa na usiandike jina lako.
Don't write your name on it.
Watajua si alikuombea.
They will know they pray.
Atajua hiyo ndio pesa yako.
They will know that is your money.
Roho,
Weka ndani.
Put
wewe ni mtu wa maana,
Weka
the money in the envelope.
na
shilingi 5,000.
Put the 5,000.
kuanzia leo hiyo roho ikuachie.
Roho wa mauti anajua kwa
The spirit of death knows
Hautata.
fungu la 10, kwa sababu ni insurance ya Mkristo, kuna mahali Mungu atamtoa.
in their tithe, because it is an insurance of a Christian. There are things that they place the Lord
Na roho wa mauti
Kuna
them out.
anataka
biashara.
And the spirit of death wants
umlaumu Mungu.
Uliwapea pesa ama
that you may blame God.
Kuna mlima unakuja mbele,
uliwafungulia Nipatie pesa.
Is a very big hill coming ahead,
unajaribu kuomba mlima hauendi.
Ufanye biashara? Yes.
trying for the hill to go away.
Okay.
Kumbe unalipa
But you are paying.
Okay. Kuna wale umewanunulia tu
15,000
You are paying for the 15,000 you
vitu vitu,
zile ulikula,
did not, that you took.
Ndio.
unalipa.
You are paying.
Usirudie tena.
Kumbe mlima si ubackslide,
That mountain, you
Kuanzia leo futa hizo
unalipa.
are paying the price.
namba kwa simu.
Sema amina.
Shout amen.
Wasiishi maisha ya ukweli.
Leta simu.
The people are not living a truthful
Mungu
Futa hizo namba.
life.
anampiga 50,000.
Na mimi nataka ufute nikiona.
The Lord give them 50,000.
Hapo anajikakamua anasema
Kuna tu video hapa, twapono.
Then they are really trying.
taweka 2,500.
I will put 200,
Kuna video hapa.
Watu wasioishi maisha ya kweli
2,500. People are
Haya.
anaweka 2,500
not truthful. They
Ndio pasi.
ndani.
put 2,500 in the envelope.
Roho wa mauti wa pesa anaingia.
The spirit of death comes.
Anajua kwa sababu umekula fungu, unatoka kwa 200,000 unakuja mpaka kwa 120,000.
He knows because you have eaten your tithe, you come out from the 200,000 and you drop up to 120,000.
Unatoka kwa 50,000 unakuja mpaka 20,000.
You come out from 150,000, you drop up to 20,000.
Roho wa mauti wa pesa.
The spirit of death in your life.
Kuna roho wa mauti wa kazi, kuna roho wa mauti wa ndoa, kuna roho wa mauti wa pesa.
There's the spirit of death in your work. The spirit of death in marriage. The spirit of death in your money.
Sema amina.
Shout amen.
Jamaa mmoja kutoka kule Msambweni, kutoka Kwale, Msambweni hapo, alikuwa anafanya Mumias Sugar,
One person from Msambweni in Kwale. Msambweni in Kwale. He was working in Mumias Sugar Company.
alikuwa mchezaji wa Harambee Star, akakutana na Injili akaokoka.
He was a player of Harambee Stars. And he met the gospel and he got saved.
Alikuwa Muislamu.
He was a Muslim.
Wakati ameandikwa na timu ya Mumias Sugar
During the time he was employed, he became a good player.
kama mchezaji. Wakati sasa ameamua kwenda nyumbani, maana alicheza mpira mpaka kampuni ikaamua kumwandika mfanyakazi wa kampuni.
And the time that he decided to go home because he was a player, and then the company decided to employ him.
Kampuni ikampeleka college
The company took him to a college, a wiring college, doing wiring in the car.
ya wiring ya magari, akamaliza.
And then he finished the school.
Alipomaliza ikamwajiri.
And when he finished the school, they employed him.
Kwa hivyo wakati anatoka, alitoka na pesa mzuri.
So while he was coming, he came out with good money.
Nikiwa pale Mumias, jamaa akasema hivi, kwa sababu kanisa ni ndogo
While I was in Mumias, and that man said, because the church was very small church,
na bado ni ndogo, kapiga hesabu milioni 3, fungu la 10 ni 300,000.
and it was a very small church, and he did his calculation, the 3 million, the tithe is 300,000.
Akaamua anunue viti vya kanisa.
He decided to buy seats for the church.
Alafu akaona pale kanisa inanyesha, akanunua mabati akaleta.
And then he saw where the church was raining, and then he bought iron sheet. And then he brought the iron sheet.
Kaja na ushuhuda kanisani.
And they came with that testimony in church.
Hallelujah!
Hallelujah.
Semeni hallelujah.
Hallelujah.
Wapendwa, Mungu ametenda.
Our brethren, the Lord has done miracles to me.
Viti mliona nimenunua, nile pesa nimelipwa milioni 3.
The seats you've seen me buy, that the money have been paid 3 million.
Hata ya mabati nimenunua.
Even the iron sheets are bought.
Jamani, si ni Bwana?
That it is the Lord.
Sasa hatutanyeshewa.
Right now the rain will not rain on us.
Kanisa chini ilikuwa ni miti na udongo.
The church was made of mud.
Unajua zile nyumba za semi permanent ni miti na udongo, lakini juu ni mabati.
Do you know the house that are semi-permanent, but up there the iron sheet.
Akaamua ile pesa ingine awe mkulima wa miwa, akodeshe miwa, mashamba.
And he decided the other money, he will become a farmer. A farmer, sugarcane farmer, that he will take the lands.
Mungu akahakikisha pesa yote imeingia shambani kwanza.
And the Lord made sure that all the money was in the land.
Amelima kabisa, amekodesha mashamba, na miwa inakaribia, imefika miezi 8 hapo, moto ukawaka.
He has invested in the land. And the sugarcane were in 8 months. And then fire rose.
Shamba ikachomeka.
The whole land got in fire.
Ile miwa alinunua kama imekomaa ya kukatwa, moto ukawaka, miwa ikachomeka.
The sugar cane that he was bought to be harvested, the fire burned the sugar cane, and the sugar cane were burned.
Milioni 3.
The 3 million.
Sasa hivi ninavyozungumza, huyo mtu wa Mungu hayuko.
Right now as I'm speaking, the servant of Lord is not there anymore.
Alisafiri kwenda kwa Bwana.
He went to be with the Lord.
Hayuko.
He's not there.
Alitoka Mumias,
He came from Mumias.
nafikiri bila hata baiskeli.
I think even without a bicycle.
Aliona 300,000
He saw that 300,000, he's making the pastor rich.
anatajirisha pastor. Aliona 300,000 fungu la 10 anatajirisha kanisa.
He saw that the 300,000, he's making the church rich.
Lakini pesa hiyo iliishia kwa mashamba.
But that money, it went away.
Miwa, yule mtu ametoka Western anajua miwa ikichomeka.
Anyone who comes from Western knows when the sugarcane catches fire, even the people of Nyanza knows.
Hata watu wa Nyanza wanajua. Hata Kisii wanapanda miwa pia.
Even the Kisii,
Miwa ikichomeka kwisha.
they all know that when the sugarcane gets fire, it's over.
Sema Baba nisaidie leo.
Declare that the Lord may help you today.
Roho wa uzima, leta uzima ndani mwangu.
The spirit of life.